Seba akujiwe.
Tunaendelea na somo letu lile lile la asubuhi.
Tuliendelea na masomo gisa akadiro.
Nilizungumza nikasema eneo hili
Nayombela kahakika maeneo yenili.
ipo asili ya miungu.
Iliho isumo ya miungu.
Hiyo sasa
Iyene yolulu.
shetani amewadanganya watu na kuwafanya kuwa kama Mungu wao.
Ushetani obalemba abantu obeta kutegeke Mungu obo.
Asubuhi nilizungumza nikasema
Itiru nayombela kano yomba giki.
ya kwamba wewe mwanadamu hapo ulipo
Giko we mnu we wahena hahuli.
kuna asili ya Mungu ndani yako.
Iliho isumo lya Mungu mkati yako.
Lakini sasa wewe bila kujua,
Lakini we kwa sababu ya kuleka kumana.
ndio maana unategemea mizimu.
Hii ndio maana ulifata mijimu.
Sasa leo nataka nikuelezee asili ya mizimu imetokana na nini.
Ali haha nali tayari kukweli ingwanzo ya mizimu ko yafumira.
Na usije ukafikiri wewe asili yako ni mizimu.
Otizuma na geke esumo yako mijimu.
Hapana.
Doho.
Wewe ni Mungu ndani ya Mungu.
Wewe Mungu mkate yangwa Mungu.
Kwa sababu ndani yako Mungu anaishi.
Kwa sababu mkate yako seba likala.
Huo ndio uliumbwa kwa mfano wa Mungu.
O Mungu kakwita kwa mfano wokwe.
Na alipokuumba wewe mtu,
Na hwako wecho mnu.
alikusudia
Ole opanga.
umwakilishe huku duniani.
Omwakilisho kono kuwerero.
Na ndiyo maana hukumu ipo,
Hinto mani hukumu eriho.
kwa sababu umetoka kwenye asili yako.
Kwa sababu ingeraga mwisumo lyakwe.
Na shetani amekuingizia asili ya uongo ndani yako.
Ho shetani amwe okwingeje isumo lya ulongo mkati yako.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11,
Olosome kitabu cha Mwanzo sura ya 11.
hapo ndipo kulipoanzia machafuko.
Ahena ho hakwande mabi.
Nataka nikuibie siri moja.
Ehana kwine siriemo.
Kabla ya wakati huo,
Kabla ya makanzaya.
sisi sote tulikuwa na lugha moja.
Obise pya abantu tali na kabiremo.
Sasa kutokana na lugha nyingi,
Kwa kutokana na lugha nyingi.
shetani akaanza kuwadanganya watu sawasawa na lugha za kwao
Ushetani wanja kuwalemba abantu sawasawa na lugha jabo.
ili awadanganye.
Ili abalembe.
Lakini kiukweli ni kwamba sisi ni mtu mmoja.
Lakini ukweli uisetole mnumo.
Tuliumbwa na Mungu mtu mmoja tu.
Omungu obumba mnumo.
Na tulikuwa na rangi moja tu zamani.
Na taina lanke moto ikale.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya mazingira ndio maana unaona tuna rangi nyingi nyingi.
Lakini umakanza kwa sababu ya mazingira hii ndio maana uliona tulina rangi nyingi nyingi.
Na ndio maana unaona wapo wengine wazungu
Hii ndio maana uliona abangi baliho bazungu.
na sisi weusi.
Abangi tuli wapi?
Unaweza ukadanganyika ukaona wale ndo watu.
Otole wilemba ubona kike abazungu habantu.
Lakini tuli sawa.
Lakini tupo sawa.
Tuko sawa.
Tuli sawa.
Tuli sawa.
Tupo sawa.
Sijui unanielewa.
Impoleni elelwa.
Wewe na mzungu ni sawa kabisa.
Owewe nonzungu uli sawa kete.
Shida moja tu.
Etatizo lili moto.
Wenzetu waliwahi kugundua asili yao
Abigisu bakamana ingwanzo yabo.
kwamba wao ni mfano wa Mungu aliyewaumba na ndiye anayewapa pumzi.
Egekaboyi. Bali mfano kwa mwaseba. Hii ndio maana kabinaka pumuzi.
Wakagundua mapema.
Botambula mapema.
Ndiyo maana wana maendeleo,
Hii ndio maana wazungu bina maendeleo.
kwa sababu waliamini kitu hiki.
Kwa sababu bakamwamini useba.
Mwanadamu ana uwezo wa kuumba chochote
Omuntu wena wotola bakobeja chose chose.
kupitia akili yake, lakini hawezi kumfikia Mungu kwa sababu hana tu pumzi.
Kubitira masara gakwe. Lakini ateko kompande kuseba kwa sababu ate pumuzi omuntu.
Kuna vitu tu vichache.
Kuna kintu jikehuto.
Lakini sisi wa Afrika, shetani ametudanganya.
Lakini oiseba Afrika ushetani otolemba sana.
Na ndio maana wakati mwingine tumemsahau aliyetuumba.
Hii ndio maana makanza gangi. Tangwe buyoto bumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Jiwe sana.
Lakini tuliumbwa na mtu mmoja,
Lakini tawe chona mnomo.
yaani Mungu.
Yaani Mungu.
Huyo ukitaka kujua pumzi wanayovuta wazungu
Oyo oloha yakumana. Epumuzi obale tutabazungu.
na sisi tunavuta ile ile.
Nusi tulesema jeshemo jene.
Pumzi wanaovuta watu wa mjini,
Ejesheme baleshema abantu ba mjini.
na sisi tunavuta hiyo hiyo.
Nejesheme jo tuleshema ise.
Hiyo ndiyo siri ya Mungu.
Ehene yo hesiri ya ngwa Seba.
Ukifikiria hayo itakupa urahisi wa kutaka kumjua hasa aliyeifanya hii hewa ni nani.
Oluwikanika kenayo ekuinho wepesi bokuhoya kumana giki nani hewa ni otina.
Sasa mimi leo nataka kujaribu kukuelezea
Sasa unenile lihana kwereze mno buwanja bondege ikwamba
mtu wa uwanja wa ndege ya kwamba wewe na mzungu ni sawa, wala usidanganyike.
uwewe nonzunguli kintu chimo nuluti zilemba.
Na ndiyo maana sasa kupitia ile akili yao nyingi
Ndio maana lolo kubitira masala gawa mingi abo bagundula
waliogundua ya kwamba wana uwezo wa kuumba chochote kwa ajili ya maisha yao na kwa utukufu wa Mungu.
egekebe na butola kubeja kintu cyabona kwa ajili ya butwale bomwa Seba.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo wanagundua vitu vingi.
Seba kujiwe sana. Hento mani lelo baligundula kintu nyingi sana.
Mengine wamegundua
Ange batambula
yanayotaka sasa kusababisha hata kumkasirisha Mungu.
amambo ayo mpaka ni hahalisabisha kunta Mungu.
Ni kwa sababu ya ule uwezo ulioko ndani ya mtu.
Kulwa nguno utulu mulimu kati ya mwa muntu.
Na huo uwezo uliwekwa na Mungu, sio mtu.
Nobutola wene wotulwa na Mungu ete muntu.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo vipo tu
Kwa hiyo wewe bahwahe na holi chili hotuhu
zile nguzu,
zile nguvu,
yani enguzu izo jatorwo mmere gwako
zile nguvu zilizowekwa na Mungu ndani yako
jenabo uwezo
zina uwezo
wa gobomba lyose lyose.
wa kuumba chochote. Amina.
Unajua natamani niongee Kisukuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu
Kwa hiyo Mungu
leo nakuletea habari za huyu Mungu muumbaji.
elelo nalikwenheli habari eji cha Seba Mungu.
Sasa ulo wasoma huko kwenye kitabu cha Mwanzo.
Sasa ukisoma katika kitabu cha Mwanzo,
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 utagundua ya kwamba Mungu alimuumba mtu
ulosoma mu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ustari kwa 26 ogotambula kwegiko Mungu akamecha umuntu
akamtengeneza udongo.
omecha bulolo
Je, unajua kama wewe uliumbwa kwa namna ya udongo huu?
utebile kikobe chokulo bulolo bukiki
Yaani wewe ukifa unafananishwa tu na udongo.
yani ulocho ulelenga ni jua tono bulolo,
Lakini Mungu hakuwa amekusudia
lakini Mungu alata lengile chene
ya kwamba mwanadamu arudi katika udongo.
igiko muntu asage kubulolo,
Lakini shetani aligundua udhaifu wa mwanadamu
lakini ushetani akatambula manyonge angwa muntu
kwamba huyu mtu aliumbwa kwa udongo,
igiko muntu kushina kofumira mulolo.
kwa hiyo naweza nikamrudisha katika udongo.
Kwa hiyo nadulile kunshosha kushina mulolo, lakini oseba
Lakini Mungu alimuumba mtu kwa namna mbili.
Mungu omecha umuntu bona mnibili omecha ulolo na hangi
Alimuumba udongo na kisha akaweka uwezo wake ndani ya huu udongo ambayo ni mimi na wewe.
otola utola bokwemo ndani ya ulolo wenu ambayo nene nubewe.
Sasa kinachoonyesha uwezo
Sasa iyo jire onyesha obutola
ni ule uungu wa ndani ya udongo.
no Mungu ndani ya ulolo
Sijui unanielewa hapo.
impole nielela hene.
Sasa nataka nikuambie kitu kimoja.
Sasa nihana kwela kintu kimo
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu,
wakati osebale mwecho muntu
ukisikia kiumbe kinachoitwa shetani,
oluwika kintu chilitanwa shetani oli malaika,
alikuwa malaika. Yaani kilikuwa ni kiumbe cha mbinguni,
yani chale jiumbe cha mwikolo,
ni kiumbe cha rohoni
jiumbe cha mholo ambacho
ambacho kinawakilisha ufalme wa Mungu.
chiliwakilisha ufalme wa Mwaseba.
Lakini mwanadamu aliumbwa kwa uwezo wa Mungu na akapewa na uwezo wa kiungu
Lakini lolo omuntu obechiwa wobutola bwa Mwaseba winhwa nobutola bwa Mwaseba omukati yakwe.
ndani yake. Lakini kitu kingine cha ajabu,
Lakini kintu chenge cha ajabu sana,
Mungu akaumba dunia hii
Mungu hobechete yeneye eyole wana yeneye
hii unayoiona. Na ndio maana hata nikitaka kukuuliza ya kwamba ile miti unayoenda kuchimba
hente omano no hakukubuja emanta yo kajabu josimba engela he otina liyo ijibu, lakini kwa sababu
yalitokana na nini, huna jibu. Lakini ni kwa sababu ulijikuta tu wewe upo kwenye hiyo miti, hukujua vimetokana na nini.
wisanga tuhuwe uliho ugumantekene ukaleka Kukumana chengera hali.
Sasa mimi ninayemzungumzia na ninataka nikuibie siri, yule aliyesababisha hii miti uione, anayesababisha hewa uvute, anayesababisha upate na akili ya kuchimba dawa unywe,
Sasa uyo naliko zungumzie lelo. Lehana kwine siri lelo. Umwene uyo uyo sababisha maporu kenaya. Uyo wenheleje fumuzo tute. Uyo wenhele uyo wakuenheleja masala kutambuka sembe uko tungwe.
nataka kumtambulisha kwako.
Na ihaya nantambulishe kuli wewe.
Na huyo ni Mungu muumba wa mbingu na nchi.
Huyo usebe Mombasa nikulu.
Sasa Adamu na Hawa ambao walikuwa ni watu kama wewe, ambao dunia nzima hii imetokana na hao watu wawili.
Sasa lulu Adamu no Hawa ambao bali bantu kina wewe ambao pyewelelwe yingira ku bantu babiri tu.
Sasa hao watu wawili ni kama wewe hapo na mme wako.
Sasa ro abantu babiri benabo kuti bebe na ngoshi oko.
Kwa hiyo mme wako ni Adamu, alafu na wewe ni Hawa.
Kwa hiyo ngoshi oko Adamu, kwa hiyo wewe nkima uli Hawa.
Na ndio maana nikakuuliza swali, hivi unafikiri mpaka mnapata mtoto mlifanya nini na vilitokana na nini?
He ndio maana no kubojiswali
Utanieleza?
ivi ngweta kine he mpaka utokea mwana mpaka ni hahu toloko nieleza.
Unaweza kunieleza?
Mtoloko nieleza.
Si huwa unajikuta tu unapata mtoto,
Ambo kisanga kwa pandika mwana tu.
si ndio?
Ango chene.
Nikikuuliza ule mtoto alitoka wapi, unaweza kunieleza?
Hivyo noko bocho mwana mwene wingira hotole unieleza.
Huwezi kunieleza, si ndio?
Ototo huko nieleza ango.
Lakini leo nataka nikuelezee aliyekufanya wewe akaweka mbegu kwa ajili ya kupata mtoto,
Lakini lelo nalihana kueleze. Oyo kwitu wewe otola mbeu kwa ajili ya kupandika mwana.
huyo ndiyo Mungu, sio mizimu.
Humwenu seba ete mijimu seba kuchiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanaamini miungu, wanaamini mizimu, lakini hata nikikuuliza mizimu hiyo ilitokana na nani, utaniambia inatokana na babu yangu yule Masanja yule, na Masanja kwa Masanja mwenzake, sijui nani kwa nani yake, lakini lazima yupo yule ambaye chimbuko.
Abantu abangi baaminiye maholelo, baaminire mijimu, lakini onoko wocha emijimu yene yingira he oyo mbage kiyengera kuli kuku umasanja uyo na umasanja kuli masanja mwiye emba nani ongwa nani okwe, lakini lazima yupo uyo wandi aliho uyo wandi
Huyo chimbuko sasa alitoka wapi?
uyo wandi chomwene uyo ofumira he.
Ndo nakueleza ya kwamba alitengenezwa,
Kwa hiyo nalikueleza kwamba giki obechiwa
na aliyemtengeneza ndiye ninayejaribu kueleza habari zake leo,
huyo mumba huyo nalikema kukueleza habari chakwe lero igiki wena ubutola
ya kwamba yeye ana uwezo kuliko uwezo wowote.
wena ubutola kuliko pyubutola bose bose.
Nisikilize vizuri.
Nitegereka gisumba sana.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11, kulikuwepo na mtu mmoja anayeitwa Nimrodi.
Oloso mu gitabo cha Mwanzo isura ya 11 aliho imuntu itanakwa Nimrodi.
Huyo ndo alikuwa sababu ya kutuletea haya makabila.
Uyo mwene oli sababu yakutendela hayena amakabila kenaya
Zamani nimesema tulikuwa na lugha moja, Biblia inasema.
nayo mbage kale tali na kabiri imoto
Kama ni Kisukuma tungeongea Kisukuma dunia nzima,
yale oni ali Kisukuma ndayomba Kisukuma tuhu
kwa sababu mtu ni huyu.
kwa sababu mnolumo.
Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo kulikuwa na mtu anaitwa Nimrodi.
Lakini kitabu cha Mwanzo joliho muntu itanakwa Nimrodi
Akaenda akatoka katika ndugu zake,
wenga ufumo mukobobo
akaenda eneo moja lilikuwa na tambalale,
oja sehemu imo ibuka
kama hivi unavyoona hapa ni tambalale.
igutomolewa ni haha ibonde wiganika
Sasa akawaza, akaanza kuwaza kwamba hivi sisi tulitokana na nini?
wanda kwiganika ivyo ise tengera he
Mbona tujikuta tuko hivi?
ango tengera he bole tisanga tore chinchito.
Mtu mwenye akili lazima ajiulize maswali kwamba kweli mimi nilizaliwa, lakini mama yangu alizaliwa na nani?
Omuntu wa masala lazima wiganike maswali keke kwamba kutina kuone nabyalwa, lakini umayo one obyalwa na nani?
Mama yake naye alizaliwa na nani?
Umayo okwe obyalwa na nani?
Huyo bibi yake alizaliwa na nani?
Umama okwe obyalwa na nani?
Huyo nani yake alizaliwa na nani?
Unani mwene uyo ofumela he.
Kwa hiyo kulikuwepo na mtu mwenye akili, mwenye akili.
Kwa hiyo oliho mno masala mwenye akili.
Kwa hiyo akaanza kujiuliza kwamba tulitokana na nini.
Kwa hiyo wanje kwiboja gikwatengera he otambwe siri omana keke ali hoi
Akagundua siri, akajua yupo aliyetufanya hivi tuwepo.
uyo tubumba dikale turiho.
Kwa hiyo ni nani?
Kwa hiyo mwene yo nani akitana kwa seba umwene uyo
Anaitwa Mungu, ambaye hatumuoni kwa macho ya damu na nyama.
tutamona ko womiso kata mnamiri.
Kwa hiyo wakatamani, wanataka wamuone huyo Mungu aliyewafanya hivyo.
Kwa hiyo wikanika utamani bali haya bamone omungu mwene uyo uyo babumba wa igasha banda kuwajadilia boyomba geke
Wakakaa, wakapatana, wakasema hivi, tujenge mnara
tubeje linala
mpaka Tufike kwa Mungu ili tukamuone huyu Mungu anafananaje mpaka ametufanya sisi kuwa hivi tulivyo.
Mpaka tufike mwikulu. Yani mpaka tomona useba. Yani wikolile na nani useba mwene. Mpaka otitumo tolobise.
Sasa Biblia inasema Mungu akachungulia duniani akawaona watu wenye akili,
Sasa jande kwa chiliyomba omungu osola hawelero. Obona abantu ba masala.
akawatazama, lakini akagundua njia yao ya kumuona sio sahihi, kwa sababu yeye lengo lake Mungu alitengeneza utawala wa mwanadamu,
Obalola. Lakini otambula inzira yakonchola ete inzira ya wiza. Kwa sababu mwene elengo lyakwe obecha butemi bwa mwana mnu.
na yeye akakusudia atakuwa anatoka kwenye kiti cha enzi huko mbinguni, alafu anakuja duniani ili aonane na hawa wanadamu.
Nomwe yopanga geke akwengo mwisumbe lya mwikolo okweno ko kwikolo afa kwiza hawelelwa ili wibone na abantu aba.
Kwa hiyo akaona katika kuwaza kwao wamewaza njia ambayo sio sahihi.
Sasa wobona katika kuikanika kobo balikanika enzira ete sawa.
Kwa hiyo akashuka akawatawanya.
Kwa hiyo seba wika obasambaja
Akawatawanya kwa njia gani?
obasanja bona mnake
Kuwapa lugha tofauti tofauti ili wasifanane.
obinta makabila tofauti tofauti ere batisikola
Kama hapo wakiangukia Wasambaa, wabaki kuwa Wasambaa na wapatane Wasambaa hapa duniani.
ahano holo bigasha basamba basage gute basamba nabayipandike basamba tu ahawelwa ha.
Kama watakutana wawili Wasukuma, watengeneze ukoo sawa sawa na lugha ya kwao.
Kwa hiyo bigasha babiri basukuma batengereze sawa sawa na kabila lyabo.
Sasa lengo la Mungu haikuwa vibaya kutufanya kuwa na makabila tofauti.
Sasa ile kusudi lya waseba elengo lya mwaseba yalatire kusudi ge dikale na makabila tofauti.
Hakuwa na maana hiyo.
Oli atina na maana yene yo.
Yeye alikuwa na maana ya kwamba tukae, tutulie, tumwabudu katika makabila yetu.
Yani oli ni kisudi kwamba tikashe li hamo tongwa butu katika kueteria makabila yise.
Haleluya.
Seba kujue.
Shetani tayari akapata nafasi ya kuharibu ulimwengu, akajitokeza kama Mungu kwao.
O shetani tayari opandika nafasi ahenaho yakubipyo ulimwengu witokeza kinageke seba
Kwa sababu gani?
kulongunoki nakwiromeraga giki aho kubechiwakwa umungu akatola butola umkate yako hubutola wenubo utabonekanaga ubomiswa ya mili kwa sababu heniyo ubutola wenubo
Nimekwambia hivi, wakati umeumbwa, Mungu aliweka uwezo ndani yako, na huo uwezo hauonekani kwa macho ya damu na nyama, isipokuwa ule uwezo unaonekana kwa namna ya utendaji.
ukaonekana wo namna ya wakutumama kutegeke oloyo mishetero okwikanika nako lyake.
Kama vile ukiamka asubuhi utawaza nitakula nini. Kwa hiyo utapata akili ya kufanya kazi, utafikiria kwenda kulima.
Kwa hiyo kupandika masala kutumama okwikanika kucholema utola wenubo uwo guse umgate yako hubo ukwinago ufahamu
Huo uwezo huo aliouweka Bwana ndani yako ndo unaokupa ufahamu wa kutazama majira na nyakati, kwamba sasa hivi ni wakati wa mvua zinanyesha nikalime,
okutambula majira ni nyakati kwamba makanza yakakuchulima
na wakati huu ni wakati wa mavuno.
makanza yakakujuvuna
Huo ndio uwezo ninaouzungumzia ndani yako, haukutokana na shetani.
oweno hubu tulo na leo yombelele utengerire na shetani.
Sasa nisikilize vizuri.
Sasa ni kwake
Shetani alichokifanya, kwa sababu Mungu alikusudia kila wakati akutane na mtu duniani
ushetani ujo akakitumama kwa sababu umungu aliopanga kila makanza amanye na muno wa hawelero
ili wafanye mawasiliano.
ili bazungumze bayombe.
Shetani alichokifanya, akajitokeza kama Mungu, lakini aligundua ule uwezo ulionao ndani yako.
Ushetani jo akakitumama witokeza kote Mungu koshinaga oli otambula obutulu wole mkate yako.
Na ndiyo maana huyo shetani alitengeneza tayari nafasi
Hendio lolo ushetani mwene okabeche nafasi
ya kufa mtu.
yakucha mno na baada ya henaho
Na baada ya mtu kuanza kufa, kwa sababu tayari alimdanganya shetani na akakaa upande wake.
mno kucha kwa sababu olemba no shetani noigasha ku upande bokwe.
Shetani ni nani?
Ushetani nani?
Shetani, nimezungumza, alikuwa ni malaika.
Shetani nakwera koli malaika
Alipokosea kule mbinguni akatupwa chini.
aho koselo mwigulu oponyiwa hasi.
Biblia inasema sio hapa duniani.
Ebiblia yombe hana hawerero
Aliivuka hii ardhi
webwitesi yeneye Oja hasi sana.
Chini sana. Huko ndiko kukawa na utawala wake.
Uko nako butemi wa shetani buli hasi.
Na ndiyo maana wale wanaofanyika leo kama Mungu,
Hendilo nguno lulu abakitojagerera gutegeke Mungu,
wale wanaojitokeza na kusema mimi ni babu yako, ni yule shetani alipowadanganya watu wakaanza kufa.
abakayomba kunena likukuyo no shetani aho balemba abantu banja kucha kulong sababu yeneyo
Kwa hiyo mtu anapokuwa amekufa nje ya Mungu anashuka kuzimu, yani kule kwa shetani.
umuntu alocha hanze yanywa seba akajaka hasi kumijimu, yani kuli shetani uko mijimu kwenuko huko nkambi ya shetani.
Kule kuzimu ndio makao ya shetani. Huko ndiko wanakotoka wale wanaoitwa mababu.
Kwa hiyo kweno kwenu kwakengira kama kuku empoleni elelwa.
Sijui unanielewa? Sasa nisikilize vizuri.
Sasa nitekeka jisumba
Unaweza ukasema kweli babu yangu mimi anakuja.
otole yomba nkane kukuonaliza
Mtu akifa kumbukumbu lake linasahaulika.
omuholo cha pye taarifa chake jewa ejande kwa jireni wera chene etegeke gukuwa kunguneyo
Biblia inaniambia hivyo. Sio yule babu yako, ni yule shetani aliyewadanganya Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni,
no shetani ongoneyo oyo balemba Adamu na Eva ku bustani ya Edeni bonkosera uheseba
wakamkosea Mungu, wakasababisha kuanza kufa.
bosabisha kwanja kucha omwene oyo
Huyo huyo anatumia roho yake kuzivaa zile nafsi za watu zilizokufa.
aletumire inkolo yakwe wingira ka mijikira oboche imiholo gy'abaguku
Anakuja anachukua lugha ya kwenu.
wiza usolera ikabila ling'we
Na ndio maana mizimu haiwezi kuja ya lugha ya Kinyamwezi wakati wewe Msukuma.
henti omane emijimolo iza etiza kwikabila lingi tofauti ni kabila lyako kembolo niyelelwa.
Sijui unanielewa? Alafu watu wengi wakaanza kuamini kwamba kweli ni babu yao kawatokea.
Alafu abantu abinge banja kuamini kweli guku obo bafumiraga, lakini ukweli wa Mwaseba omuntu olocha
Lakini kiukweli mtu akishakufa huku duniani hana nafasi ya kufanya kitu chochote,
okono kuelelo atina nafasi yenge yako tuma kintu chose chose kwa sababu wawe umbwa
kwa sababu aliumbwa. Kinachomsaidia kufanya chochote ni mwili.
kina echo chikangwambe cha kutuma chose chose mmili.
Kwa hiyo sasa akiwa amekufa anakuwa kama hewa, hashikiki.
Kwa hiyo lolo locha wikala kuti hewa atikutuma kutimwa.
Kwa hiyo ile roho ya shetani inatumia lugha ya kwenu,
Kwa hiyo nholo ya mwa shetani kwa hiyo tumerere kabila lingwe
halafu inaanza kusema mimi ni bibi yenu.
afu yanje kukulempu nena liko kuingwe.
Sasa ukitaka kujua sio yule babu yako,
Sasa lo hakumanenge kongono ete kokoko
hivi ulishawahi kujiuliza babu yako kabla hajafa mbona huwa hamuendi kuabudu?
oke mo kuikanika ango gukoko kabla tinacha wale mtachako kujotambikira.
Buli.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani ulishawahi kujiuliza?
Kwa sababu ke oke mo kuikanika
Kwa sababu aliho oloocha hana nafasi tena.
kwa sababu yupo akifa hana atina nafasi hangi.
Kwa hiyo nafasi inachukuliwa na viumbe wa rohoni.
Kwa hiyo nafasi yosola na jilumbe ja mlohoni.
Ndiyo maana wanaitwa miungu,
He ndio maana jiitanwa miungu,
yani mfano wa Mungu.
yani jile mfano kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Seba kuchiwe.
Kwa hiyo ninapozungumza hivyo ninamaanisha kwamba asili ya makabila inatokana na shetani.
Kwa maana hiyo lolo unaliyombela chenecho nalimaanisha geke engwanzo ya makabila yengele kuli shetani.
Sasa wenzetu wale wajanja waligundua mapema hii siri ya kwamba hii asili ya makabila haitokani na Mungu.
Sasa bigiswi abo abajanja bakatambula mapema eyasiri eyageke eyasiri y'amakabila eyasiri y'amakabila etengeraga na Mungu.
Kwa hiyo tuna asili moja tu
Kwa hiyo tena asili yetu,
ya nani? Naeleweka jamani? Tuna asili ya nani huku? Kwa hiyo kama ni asili ya Mungu, tunatakiwa kuwa na tabia zinazofanana
kwa hiyo tuli asili ya Mungu tutaka tikale na tabia jijikolile
sawa sawa na sheria za huyo Mungu aliyetuumba.
sawa sawa na malakiro ayo tumbu seba.
Kwa hiyo huyu Mungu ana sheria zake.
Kwa hiyo seba huyu we na sheria jakwe.
Shetani akaanza kupambana kupitia asili za makabila
Kwa hiyo shetani wanje kupambana kupitia asili cha makabila
kuhakikisha mwanadamu anaenda kuzimu.
kuhakikisha umuntu ajire ko mijimu.
Haleluya.
Haleluya.
Wangapi mko tayari kwenda kuzimu?
Wanga bali tayari kuja kujikira kukachire.
Halo?
Halo.
Hebu nyosha mkono wako hivi.
Uchaka makono yako
Fanya tu hivi kama unanielewa.
itaturu kihulu limpandika.
Kama unanielewa.
Ulinielewa uchake mikono yako.
Unanielewa, baadaye nitawauliza maswali ujue.
Baadaye nakumbuja maswali eti.
Kama hujaelewa, basi wale ambao hawaelewi labda nibadilishe lugha.
Ulutenelelwa. Kwa maana hiyo awatinalelwa hamo na badilisha lugha.
Yule ambaye hanielewi.
Uyu watunielela kwa.
Sasa nisikilize vizuri.
Sasa ni kwake jiza.
Asili ya makabila ni uharibifu.
Engwanzo ya makabila buharibifu toho.
Bwana Yesu asifiwe.
Seba kujue sana.
Asubuhi nikazungumza nikasema
Eti unayomba gike.
maeneo haya Bwana alikuwa ananifunulia.
Maeneo akana yo Mungu ali onolekejaga.
Akaniambia kuna tabia ya asili ndani ya kanisa.
Onela gike uliho tabia ya asili mwikate iyi kanisa.
Nikatolea mfano huu.
Nofunya mfano kuli gike.
Nilienda mahali fulani.
Inacha sehemu fulani.
Mahali fulani hivi kijijini, nikakuta watu wako kanisani, lakini mambo wanayoyafanya ni kama asili ya kwao.
Maeneo sehemu fulani hivi. Mjijiji. No sanga. Bantu bali mwikanisa. Lakini lolo akintu ekyo bali kuti asili yabo.
Nikashangaa sana, nikaanza kujiuliza maswali mengi.
No shanga sana. Nande kuiboja maswali mingi sana.
Nataka leo nikuibie siri.
Ehana kwinhelero siri.
Asili pekee ndio inayotutambulisha sisi ni kina nani.
Iya asili peke yake ni ile tutambulisho wise tuli banani.
Na ndio maana popote ukifika,
Hii ndio maana yose, sehemu yose ushika.
au mimi popote nikifika, watu waliowahi kuwajua Wasukuma watasema mimi ni Msukuma,
Anoro neno uloshika sehemu yose yose. Abantu abamana basukuma kuyomba mweno yonsukuma uyo.
kwa sababu natambulishwa na usemi wangu,
Kwa sababu nakutambulishwa na mihayo yani.
natambulishwa na usemi, namna ninavyoongea, ninaongea kinamna ya kwetu,
Nakutambulishwa na lukabila yani. Inamu numona liyombera nagoyomba kinamna ya kubise.
kwa sababu ndiyo asili niliyoipokea wakati nazaliwa.
Kulonkuno ni asili yo nipandika kwingira kwa byaje.
Sasa asili huwa inatengeneza tabia.
Lolo e asili kabeja katabia.
Achana na lafuzi tu.
Lekana kanila fuzi.
Asili huwa inatengeneza tabia.
E asili kabeja katabia.
Sasa hilo eneo nikaenda, nikamkuta mama mmoja alikuwa na maumivu sana kwenye moyo wake.
Sasa leno neno noja sana. No sanga mayo mogike. Osataka sana kutika mjikuba chakwe.
Nilipokuwa nazungumza kwa habari ya asili,
Aho nando kuyombera kwa habari ya asili.
jioni akanifuata analia.
Emendo unisanga kuliraga.
Akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nimeshangaa sana.
Oni wela ntumisho mwaseba. Unena shangaka sana.
Mimi nilipokuwa mtoto mdogo, binti mdogo, nimekuwa tu,
Unene. Aho nali ngwani kendo
hata sikuenda shule.
natajire ni shule.
Siku moja tu nina miaka 12 nimeenda mashineni kusaga.
Loshikolo mone na miaka 10 tohonoja kumashine kujosha.
Nikakamatwa na baba fulani, akaniweka ndani, akanioa,
Oni tima baba gike. Oni tola mkaya oni tola.
akapeleka nyumbani mahali.
O challenge kwa leko kaya.
Lakini kinachonishangaza, asili huwa haimwachii mtu.
Lakini jo chile nishangaza sana. E asili tanekela ko mno.
Mimi nimeokoka na mme wangu ameokoka na watoto wetu wameokoka, lakini kuna baba mmoja mpagani tu,
Unene no kokile. Nongosho ni okokile. Na bana wane okokile. Lakini lolo kulihona mhalumo yani atasaliraga.
atasalilaga mpagani tu, akaja nyumbani kwangu akasema, akamwambia baba yake, huyu binti yako nataka kumuoa.
Yes. Atasaliraga. Wiza hangwane. Uyomba giki umwana unali hana ntole.
Baba akakubali.
Unamhala mwene ozunya.
Na mimi sikuona ajabu kwa sababu hata mimi niliishi hivyo.
None natashangaire kwa sababu none ningira kwenuko.
Lakini nikamuuliza mume wangu, mbona sisi tumeokoka?
Lakini no mojo ngoshoni ambo isetoko kagete.
Baba akasema sisi Wasukuma
Unamhala yomba giki oise basuguma.
mwanamke hana sauti.
Unkimati na sauti.
Mtoto wangu alifungwa kamba akapelekwa kwa mwanaume.
Umwana one akatungwa ngoye ochalwa kule ngoshi.
Sio, nanielewa?
Imbule nielelwa.
Mimi kibinafsi niliumia sana, kwa sababu ninajua madhara ya asili.
Unene binafsi nakasatya sana. Kulonguno na mane ya sala. Ya asili jabano.
Sio, nanielewa?
Imbule nielelwa.
Yule mama ananiambia hivi, akaenda kwa mchungaji, akaenda akamwambia baba mchungaji, na ni makanisa ya kiroho, ninachokisema sio uongo, ni kweli.
Unkema mwene uniwira giki. Uja wanchungaji. Umwira giki baba ndemi. Niyo makanisa akiroho. Ejo naleji yompela ete ulongo nkana.
Akamwambia baba mchungaji, binti yangu amepelekwa kwa mwanaume,
Umwira baba ndemi. Umwana one ochala kwa kulingoshi.
tena ni mke wa 5,
Niyo nkima okatano.
alafu kaolewa na mzee na kapigwa vibaya.
Afo tola kwa nana mara. Niyo tola kwa sana.
Mchungaji akasema, na yeye ni Msukuma, muache tu.
Unchungaji uyomba giki. Nungwene sukuma. Nekagedo.
Si unaona asili?
Obone asili ya Kenya.
Ndio maana nikazungumza nikasema
Hii ndio maana yombela kanu yomba gike.
tatizo sio kuwa na dhehebu.
Ere tatizo ete kwikala nizehebu.
Tatizo unatembea
Etatizo lesimeza.
kwenye tabia za Mungu.
Je, olesimeza mtabia jangwa Mungu?
Yesu Kristo alipoona dunia imeharibika
O Yesu Kristo aho wono kuwera yabipagete wiza hawere ohena.
akaja duniani, kwa sababu mwanadamu alichukuliwa mateka akatawaliwa na shetani ili aende kuzimu baada ya kufa.
Kulonguno omuntu akasolwa mateka otawalwa na shetani ili aje kukachire baada ya kucha.
Sasa nisikilize vizuri.
Sasa ni kwake chisumba sana.
Yesu akaja duniani kama mwanadamu ili aje afe,
O Yesu wika hawerero kina wanadamu toho ili izache
aifie ile asili
achele asili ya mwa muntu
ya makabila yetu, ili kuturudisha
ya makabila kise ili kutoshosha kule muntu
kuwa mtu huyu. Sijui unanielewa hapo.
su mpolenielelwa.
Yesu akaja kuirudisha ile asili ya kuwa mtu huyu
Oseba wiza kweshoshe asili ya kuiza muntu
kupitia Yesu Kristo.
kubitira Seba Yesu.
Sasa Yesu Kristo alipokufa
Sasa Yesu Kristo ahocha
anasema hivi,
aliyomba kiki.
ukisoma kwenye Wakolosai, alikuja kutukomboa na nguvu za giza na ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Olosoma kitabu cha Wakolosai wiza kutukombola mguzu cha mkiti na utemi wa mkiti na kutuchala katika mutemi wa Mungu.
Sijui unanielewa hapo.
Embole nielelwa imana yaho giki.
Maana yake nini? Yesu alipokufa pale msalabani
O Yesu ahoka ikahansalabaho
alikuja kuua ile asili
wiza kwibula ke asili
iliyoingia pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 3,
iyo ingira kati kupitia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kubitira zambi.
kupitia dhambi. Kwa hiyo akaja akaifia dhambi.
Kwa hiyo wiza kwechere zambi
Kazi iliyobaki kwangu na wewe
ikaji yasakiro kule nene no wewe
ni kwa ajili ya kugundua tu siri
ni kwa ajili yako kundua tuhe asili ya geke kushina kunene
ya kwamba kumbe mimi niko Msukuma, sio kwa sababu mimi ni Msukuma.
nali hinsukuma kote kushina ndihana kwa sababu nali nsukuma
Kwa hiyo Usukuma kumbe hauwezi kunizuia kufanana na wazungu,
kushina ko usukuma wote kwa koni demejonene kuikora n'abazungu
na wala huu weusi kumbe haunizuii kufanya mambo makubwa kama wazungu.
nubupiwe no kushina botanike mejijonene kuita mambo matara kuti abazungu
Kumbe kuvaa nguo nyeusi na nyekundu hainizuii mimi kuwa na uwezo ndani yangu kama watu wa mjini wanaopiga suti.
kushina ko kuswala chene cho yetani suneji cho etanile mejijono ne kuiza kote bantu ba mjini
Hiyo ndiyo kazi uliyopewa pekee.
eno heka cho wini wa malum
Na hiyo kazi mimi nimekuja kukufunulia siri
ne kazi yo niho niza kuwerele shikulo ngwalelo ya geke wena wodola
ya kwamba una uwezo wa kuchukua pale msalabani, halafu ukawa kiumbe kipya, ukaachana na tabia ambazo shetani aliziweka ndani yako kupitia asili uliozaliwa nayo, halafu ukawa kiumbe
ya wakusola ahansalaba alafu oiza kintu chipya olekana ne tabia ichokuweke cho shetani mkati yako kubitira ngwanzo iyo byalwa nayo baada ya hene oiza jiumbe
unachowakilisha ufalme wa Mungu.
icho chiwakilisha butemi wa mwikolo,
Yaani unawakilisha uumbaji wa Mungu
yani uliwakilisha uumbaji wa mwaseba oweno
ambao ndio hasa sababu ya wewe kuwepo duniani, lakini ndio sababu hasa ya vitu vyote hivi kuwepo,
ni sababu ya kuikala bya wera yehana, lakini ni sababu sana ya kino pia jene njo kuiza hana wewe lero na ukaishi
na ukaishi unategemea kufa na kwenda mbinguni,
unaitegemea kuchana kucha mwikolo
hutegemei tena kwenda jehanamu.
utotegemea kateno kucha hango kwage jisoka
Nisikilize vizuri. Siku ya kwanza nakumbuka
ushikolo kwanje nalizoka
ilikuwa ni ushuhuda wangu wa tatu ambao Yesu Kristo alinitokea mimi Esther.
boye boshota bone bokatatu au Seba Yesu akitokeja kulinene akitokeza kulinene Esther
Alinitokea mimi Esther, na nilionekana kama nimekufa,
na nikaonekana kutegena chile
kwa sababu kila wakati alipokuwa akija
kwa lonkuno kila makanza ulwani sango Yesu
alikuwa ananivulisha huu mwili unaouona.
onikongo cha kumeru kwenoyo na leo mboni tekeleka chisomba sana
Naomba unisikilize vizuri. Huu mwili ni mwili Wa udongo kama nilivyotangulia kusema.
Umwili umili gobulolo gutuma nakwila king'wanzo.
Mimi nimewahi kuchukuliwa.
Unena wahi ukusolwa.
Unaweza ukanitazama hapa nimekufa kabisa, lakini ninaishi kwa sababu ule uwezo wa kiungu ndio Mungu huwa anauchukua.
Utulu nola hana na chile gete. Kwa sababu hiyo nalikala kwa sababu tola wachi Mungu akausola.
Wewe hapo ulipo, siku ukifa unavua tu huu mwili kama vile unavua hii shati, yani kama unavyovua hii gauni.
Ahena hole hena ho. Olushiko ochaka. Okongola tuhumiri kwenu yu. Kutegeko kole kongola tuhingwandiji. Kutomole kangulile gauni yene.
Asikudanganye mtu.
Atisokolemba mno.
Ipo siku huu mwili utauvua na utaitwa marehemu.
Lohoyo loshiko. Omeloyo. Ogogo kongola. No gwitano marehemu.
Na ndio maana Waswahili wanasema amefariki.
Hend longuno Abaswahili baliyomba akuchaka.
Maana yake mwili na roho vimefarakana, yani vimeachana.
Imana yaho. Yani omere ni nkolo jalekanaga.
Kale kauhai kanako dunda dunda hapa hako kakwengaga hahawelelo, hako ndiko kanatoka hapa duniani.
Akaupangao kale tolatolo nkolo. Hako kana kuondoka hapa duniani. Hako ndio kana kuondoka hapa duniani.
Kakishatoka hapa duniani ndo unasikia kufa. Ndio maana unaona kuna kuenda kumzika marehemu fulani. Halo,
Yes.
unasikia kuna kwenda kumzika marehemu fulani.
Okay.
Maana yake nini?
Imana ya hoke.
Kumzika marehemu, kuweka huu mwili.
Ogonjeko marehemu. Ugotolo umere uyo.
Kwa nini uitwe marehemu?
Lwanguno ke witano marehemu.
Kwani hapa nikifa nimelala hapa zinabadilika sura?
Yes. Kwani olonocha nolala hayo badilike sura.
Sio sura yangu hii hii, sio Esther huyu huyu.
Ete sura yani. Ete esto mweno
Ni kwa nini aitwe marehemu?
Lwanguno ke witano marehemu.
Maana yake yule mtu ni huyo asiyeonekana, na huyo ndiye atakaye kwenda kuchomwa moto.
Imana yaho. Omuntu mweno yo. Ho muntu ataonekanaga.
Sijui unanielewa?
Kwa hiyo mweno yo hakujochongwa moto.
Huyo ndio atakayeenda kuchomwa moto, ambaye haonekani na hatumuoni kwa macho ya damu na nyama, lakini yupo.
Ho mweno huyo hakujochongwa moto. Huyo ataonekanaga. Na tutamona ko bomiso kamili. Lakini alihoi.
Nisikilize vizuri.
Ni kwake jisoka sana.
Nakumbuka ile siku ya kwanza Yesu Kristo alinichukua kwa namna hiyo.
Nali kumbuka ushukuru kwanza. Yesu akanisola.
Nakumbuka tulikuwa kwenye maombi, wakaanza kujua nimekufa, lakini ashukuriwe Mungu, yupo baba yangu wa kiroho ambaye ndo alikuja kunitafuta kwetu huko Kahama, huko Usukumani.
Nalizoka tale maombi. Nanda kuona kike nachila. Lakini Mungu nalinumbilija. Alihoyo mchungaji one. Uyonizire Kahama. Ali wosugumani uko.
Alikuwa anahubiri nje za nchi.
Ohupiria kaseja hanze.
Yesu akamtokea akamwambia, ukitoka hapa Burundi pita Kahama Shinyanga, ukamtafute binti mmoja anaitwa Rebeka, na huyo Rebeka nataka kumtumia, nitamtumia kitofauti sana.
O Yesu onsanga omwira. Olwenga haburunti ena. Wetake Kahama Shinyanga. Ukanchole ngwani kumali tana kwa Rebeka. Omwene Rebeka. Nali hena ntomere. Nakontomera wo tofauti sana.
Kipindi kile nilikuwa ni binti fulani tu, sijui unanielewa.
Makanza yo nali ngwani keto. Empole nipandika.
Nilikuwa mgonjwa sana kipindi kile.
Na sadaka sana makanza kene.
Nilianza kuumwa tumbo toka nikiwa na umri wa miaka 11.
Yani nanje kusada mndani na miaka 11.
Na alikuja kunitafuta huko Kahama, akaja akaniombea.
Wiza kunichola Kahama. Wiza unirombera.
Nisikilize Msukuma vizuri mwenzangu, Usukuma huwezi kukupeleka mbinguni, wala kabila yoyote haiwezi kukupeleka mbinguni.
Nitagereke nsukuma mwichane. Obosukuma botuko ngwigulu. Ere kabila lyose hose to ngwigulu.
Hizi habari ninazotaka kukueleza ni kitu ambacho kipo, mimi nimekiona kwa macho yangu.
Ehabari na leko erechi. Neke ntucho chiriho. Onene nachiwona bo misokane.
Ninaposema ni kitu halisi, sio nabahatisha, naongea ni kitu nimekiona.
Echo lechiwele kintu chankana. Natobahatishaga. Naliyomba kintu cho nachiwona.
Nisikilize vizuri.
Nikwage sana.
Akaja kule Kahama, akaja akaniambia, nilikuwa mnyonge sana, hivyo unavyoniona usingezania kama ningesimama hapa.
Wize Kahama. Wiza unilomera. Nalinyonge sana. Ejimuzo nibona. Yani natashigire chinchi.
Nilikuwa kabinti fulani nimepigwa na magonjwa kuliko unavyofikiri.
Yani nalikanike nasada sana.
Walikuwa wanasubiri kunizika, wote walikuwa wana matumaini ya kunizika kwa sababu nilikuwa ninaumwa sana.
Ebasaja kunjika duhu. Yani pia bose basaja kunteka tu. Kwa sababu nasadaka sana.
Akaniombea, akaondoka, hakuniambia chochote.
Onirombera. Wenga. Ataniwele kintu chose chose.
Na mara baada ya hapo mimi nikawa nimeokoka.
Baada ya henaho onene nika nokoka kwandikano.
Nilipookoka, Yesu akanitokea, akasema na mimi maneno mengi sana.
Aho nokoka o Yesu onisanga. Oyombana n'emihayo mingi sana.
Akaniambia, nimekuinulia baba yako kwa sababu wewe nimekuchagua, utayafikia mataifa na utawaeleza habari watu ya kwamba mimi naishi,
Oniwela kulekeke. Nako ukijago wabako. Kwa sababu we nakuchagulaga. Ukupandika mataifa. Na abantu kuwaelezi habari. Wa kwamba Yesu aliho.
mimi naishi, nilikufa na nikafufuka.
O Yesu aliho. Nainacha nobufuka.
Akasema hivi,
Oyomba kulegeke.
Nikukutumira
kwa namna ambavyo wengine sijawahi kuwatumia.
kwa namna imbajo ambao abantu batinayo wahikuwatumira bangi.
Nikashangaa sana.
No shangaa sana.
Kwanza nikajiuliza maswali, atanitumia kwa namna gani mimi?
Nihoje maswali mingi sana.
Ni mwanamke fulani tu nisiye na elimu, nimekulia katika mazingira ya kudharaulika, na kama kawaida Wasukuma hawaheshimu wanawake.
Akontumira wa namna konen onena lenke matoho nafumira mkabila kyakunzalaulika kutobo manela wasukuma batabeshimira bakima.
Kwa hiyo niliishi kwa namna hiyo, ninayesubiri kuolewa na kwenda kuzaa.
Kwa hiyo nikala ko nolindira kwa namna yene yakulindira kutu, lakini aho ntoke Yesu obadilisha maisha gane.
Lakini baada ya kunitokea huyu Yesu, alibadilisha mtazamo wangu kabisa. Nakumbuka siku moja baba yangu sasa akatokewa na Mungu,
Nalizoka lushiko lumo ubaba one utokewa nuseba
akaambiwa mchukue huyu binti umlee kama mtoto wako.
olwake kensola ko mwanike mwene oninda gote mwanoko
Ikumbuke wazazi wangu walikufa muda mrefu.
ni nalizoka babyaje ne wachakale unenalelelwa na ilombo lyane
Mimi nililelewa na dada yangu, alinichukua kutoka kule kwetu Kahama, kutoka kwa dada yangu.
onisola kwingira Kahama kwingira kulilombo lyane nande kwikala hali ngwei kuti mwana o hainaho.
Nilianza kuishi nyumbani kwake kama mtoto wa nyumbani kwake. Na mara baada ya wiki moja tu, Yesu Kristo alinichukua katika roho.
Baada ya wiki imo Yesu Kristo onisola jinholo ndale maombi note ninholo
Tulikuwa katika maombi na mara nilikata roho. Mimi sikuwa najua chochote, lakini mimi nilichokuwa naona, Yesu nilimuona alinitokea kwa namna hii.
nagatumho kumala jose jose, lakini jo nawona kunene Yesu no mwana lintokea bo namna yake kilo aho nitokea onitana wolina lyane nitana kwa Rebeka
Aliponitokea aliniita kwa jina langu. Nilikuwa naitwa Rebeka. Akasema nakupa jina jipya, hautaitwa Rebeka tena, utaitwa Esther, kwa maana wewe ni nabii wa urejesho.
oyo mbage na okitana lina lina okitana Rebeka okwitana Esther kwa sababu ole nabii
Utarejesha asili ya mwanadamu iliyokuwa imepotea.
okoshosi asili ya Mungu ewe achimira oni wela kikosereba nalihana kola kejesiri nalizoko shukuru ene nene nakawana hoka nigusa no woka aho nawoka
Akaniambia nataka nikuonyeshe siri. Nakumbuka hiyo siku ya kwanza mimi niliona aliponigusa nilinyanyuka. Niliponyanyuka nilitazama nyuma yangu, nilimuona Rebeka alikuwa amelala, na niliona kama amekufa, lakini niliona sura yangu hii hii.
no lole numale no Rebeka alalalile no wana kina achile lakini ne wane sura ya nene naihana kwino siri
Nataka nikuibie siri, wewe ukichukuliwa na Mungu sio mweusi unavyojiona, ni Mwisraeli halisi.
owewe na Mungu ote umoli wana uli ni Muisraeli kweli kweli.
Nataka nikuibie siri, Mwisraeli sio mweusi wala sio mzungu.
Lehana kwino siri o Israeli ete opi
Nataka nikuibie hiyo siri.
lehana kwino siri ile no wiwa sura inke umoleni wana lensomba sana no wana sene
Nilivalishwa mwili mzuri sana. Wow, uzuri, mimi ni mzuri sana. Niliona hivyo. Yesu Kristo alinichukua kwa mara ya kwanza, akanifundisha kwa habari ya maanga saba.
o Yesu onisola kwa mara ya kwanza onifundisha kwa hatua saba.
Siko hapo. Leo nataka nizungumze kwa habari ya kuzimu nilivyoiona inatisha.
Leo nalihana kolomeli habari ya mzimu kweli nalizoka
Nakumbuka tena baba ananiambia hivi baada ya kurudi kule,
ba owao ni wela keke baada ya kusha kufanya oko hasana
akaogopa sana, huyu binti wa watu amekufa.
mwanike no cha wigwa mwa kule haya nale ntomela wa namna ya chene apo inakoela kana kontomela witulia
Akasikia sauti inamwambia, namtumia kwa namna hiyo. Si nilikwambia nitamtumia kwa namna hiyo? Akatulia. Hata maombi naona hayakuendelea.
na maombi yakema baada ya lisalimo nufungwa misi nendelea kweshema none noyo leniwona seba kujiwe sana.
Baada ya lisali moja nikafumbua macho, nikaendelea kupumua. Ndo mimi huyu naye niona. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tena kwa mara ya pili, nakumbuka nilikuwa Dodoma.
Nalizoka hangi omara ya kabiri nalizoka nali Dodoma
Kulikuwa na binti mmoja ambaye tulilelewa familia moja, familia ya shemeji yangu, alifariki.
oliho mwanike umo oyo tatunzwa familia imo familia yangu sheme John akakaya.
Nakumbuka huo muda Yesu akanichukua tena.
Nalizoka makanza kene o Yesu onisola hangi
Nakumbuka ilikuwa saa 8 mchana, akanichukua mimi huku nikafa, sikupumua.
nalizoka yali saa 8 limi onisolo Yesu ukono kwelera nucha natakaleka kweshema onisola
Akanichukua, alinipeleka mpaka kule kwetu Kahama.
onichala mpaka Kahama
Nikakuta yule dada anakata roho.
nosango mwanike mwena alete nankolo nosanga alete nankolo
Nilimkuta anakata roho, huku mimi naonekana nimekufa, lakini mimi nimepelekwa sehemu nyingine.
okono nena lionekana chaga lakini nachala kwa sehemu yingi henzo mwana lekwera keke ahena holi mle bantu babiri
Na ndio maana ninakwambia hivi, wewe hapo ulipo ni watu wawili wanaoishi ndani yako.
abali mukati yako
Huu mwili utakapokufa utaoza,
umere ucha kukubola tuhu
na shetani ndo anaotumia, lakini yupo rehema ndani yako ambaye ndiye atakaenda kuchomwa moto.
humiro yale kutumira shetani lakini ali hoi rehema mukati yako uyo akojochongwa
Nilishuhudia ile siku.
nakashuti oshukuru eneyo
Nakumbuka kuchukuliwa kwangu kwa mara ya pili.
nalizoka kusolola nika mara yakabiri Nosanga umwanike wona alitanamhayo.
Nilimkuta yule dada anakata Roho, niliona malaika wa viumbe wawili walisimama na walikuwa na vitabu kwenye mikono yao.
Nigabona kintu chibili bimiraga bali na jitabu mikono yao
Mmoja alikuwa na mavazi meusi na kitabu mkononi mwake, na mwingine alikuwa na mavazi meupe na alikuwa na utukufu na kitabu mkononi mwake.
pia bali na ngwanda japi na jitabu mikono jao onge na ngwanda jape oli na utukufu na jitabu mkate yako bigasha mpemelo yane baka bongwitana bolina lyakwe bongwitana bolina yakwe bomuja ulichagula kuja he nomona muntu alihangaika sana na alihana kwela kintu chimo
Walisimama karibu naye, walimuita kwa jina lake, wakamuita kwa jina lake, wakamuuliza unachagua kwenda wapi? Na nilimuona mtu anahangaika. Nataka nikuambie kitu kimoja. Wale mnaoshuhudiaga watu wanakufa mara nyingi sana, wanakufa wanapiga mateke namna hii, wanarusharusha mikono.
awo mkashuti abantu bakachaga mara hingi sana bakachaga balipalagana
Kabla ya dakika kama 5 unaona unakotaka kwenda, na ndiyo siri iliyopo.
kabla ya dakika 5 geke obona kojiye hento esiriye heyiriho nomona omwanike wona alihangaika sana ni yani iwona maumivu sana aho nalola
Nikamwona yule dada anahangaika, nilijisikia maumivu sana ndani yangu. Nilipomtazama nikamwona yule malaika.
numa malaika mwene
Yesu Kristo alikuwa amesimama pembeni yake, alikuwa amenishika mkono wake wa kuume.
o Yesu Kristo ali mahambelo yakwe oli onitimu nkono gwakwe gokunila naliganiko shiko lwene
Nakumbuka kipindi kile nilikuwa nikivalishwa mavazi yenye madoa madoa, hayakuwa meupe kabisa, kwa sababu nahisi asili ilikuwa bado inanitesa.
nazwajiwa kwa ngwanda cha malaka malaka jale chite chapegete kwa sababu ya siri yali ntesa kama kanza uyomba giki
Akasema hivi, tazama vizuri na kutuma kwa ndugu zako, nataka uwaeleze kwa habari ya mauti inavyotesa mwanadamu.
tazama ilola kajisoma iko tumela oeleza abantu emauti mwere tesela
Laiti angejua ya kwamba amekuja duniani kupita, hakika asingevitazama anavyoviona.
kama umuntu ni omana umuntu ahawelero hari bitatu yani niwe la kogotelea ulekabona mane tumie kote parapara tu yako bitatu
Maana dunia hii ni kama barabara ambayo natakiwa nipite, haijalishi napita kwa miguu au kwa gari.
to otizorore tomokolo e safari ni safari tuho
Safari ni safari, mpendwa. Ukitaka kujua uko safarini, angalia ulikuwa binti, sasa ni mzee.
oloha kumanegele safari manake haho ole mwanike haho ole kwa hicho chilifata
Maana yake unaifuata mauti, maana yake unafuata hukumu, tena hukumu ya milele.
icho chilifata hukumu tena hukumu ya milele nalizoko shukuru nene oni wela Esther otizosononeka
Nakumbuka hiyo siku akaniambia, Esther, usisononeke kwa sababu nimekuchagua miongoni mwa ndugu zako, ukawaeleze wasije wakasema hawakusikia, ili niwahukumu kwa haki, kwa sababu mimi nawapenda wanadamu.
kwa sababu nakuchagula kati y'abatogoyo batiza kuyomba keki totigwire ili nabahukumu bo uonguno na batogirune n'abantu henjo nikaona
Na ndipo nikaona imeanza kusomwa hukumu yake tangu siku alipopata ufahamu.
yanja kusomwa hukumu oshiko horo pandika kefahamu aihana kwina siri
Nataka nikuibie siri. Mtoto mdogo anaweza akahukumiwa kwa dhambi yako wewe mkubwa uliyemzaa.
omwana ndogo tare hukumiwa wa dhambi yako uyo myala otama no Mungu
Kama humjui Mungu, manake na mtoto wako ataenda jehanamu akifa mtoto mdogo kwa sababu yako wewe.
no kwako cha moto kwa sababu yako wewe oloizo manoseba no mwana ndo
Ukiwa wewe unamjua Mungu, mtoto mdogo hana dhambi. Sijui unanielewa?
mbolenelelwa
Nilimuona alianza kuhesabiwa haki baada ya kuwa na akili
nakamona wanje kuhesabiwa haki baada ya masala
ya kutambua hili ni zuri na hili ni baya.
aho yakumana igiki mibi emisoga emboleni ntegereka
Sijui unanisikiliza. Nakumbuka hiyo siku vitabu vikafunuliwa, halafu kukawa na njia mbili, na wale viumbe wote walikuwa na mihuri mikononi mwao.
nale isoko shuku lwene jitabu jolugolwa afu joizajiri honzera kibiri nejumbe chene chale nangulio mikono yao yani we bahuli naho
Yaani wewe hapa ulipo huna uwezo wa kuchagua uende wapi na uache wapi.
otena utola wako chakola uchehe na ulekehe
Nafasi uliyopewa ya kuchagua ni sasa unapoambiwa habari za uzima na mauti.
inafasi ya winu yako chakola hema kanza yaka kuchakula.
Haleluya.
Haleluya.
Kitabu kikafunuliwa, nikaona wakaanza kujibishana kwa hoja.
Ekitabu kyofungulwa nobona banja kwibocha bohocha
Yule malaika mwenye mavazi meupe na yule malaika mwenye yule wa shetani mwenye mavazi meusi anasema.
omalaika ongwanda jape no malaika ongwa shetani ongwanda jape banja kuyomba
Nakumbuka yule dada alikuwa anaitwa Eva, tena alikuwa anaenda na kanisani vizuri sana.
no lizo kumwanika tangwa eva tena ojaga no kwikanisa
Nakumbuka alikuwa anasali Roma, alikuwa na rozari kabisa kabisa, kila kitu alikuwa nacho.
osalia kaloma olina lozali kila kintu oli nacho
Lakini nakumbuka alikuwa mlevi na mwasherati.
kina litanika oli nevyangu njingi nobona kila tarehe na kila dakika iyo wikala hawelero yandikwa nobona keke kuna wakati akatubu aho tubu Malaika ng'wenuyo onulu wofute zambi yene, lakini onongo
Niliona kila tarehe na kila dakika aliyoishi duniani iliandikwa. Nikaona hivi, kuna wakati alitubu. Alipotubu, yule malaika wa nuru ndiye alifuta ile dhambi, lakini yule mwongo hakuwahi kufuta.
atafutililwe
Nikaona wanajibishana.
no wana walebishana
Tarehe 7 alitenda uzinifu, alichukua mme wa mtu.
tarehe 7 akatenda zambi osola ngosho,
Alafu huyu akasema baada ya masaa kadhaa alitubu.
lakini wewe mbaki baada ya masaa fulani otu,
Wakatoka hapo, hukumu imepita, hana hatia, alitubu.
baada ya hapo hukumu yote atena hatia akatubu.
Baada ya muda mfupi alienda kulewa, akafanya hivi na hivi.
Baada ya muda makanza maku ocha kuchulewa uweta mambo mingi, malaika oshoka wa Mungu
Akarudi huyu malaika yule wa Mungu, akaona hakuna eneo ambayo hiyo tu dhambi ilitubiwa, ikawa tiki, anahukumiwa.
o wanagikendo zambi atubu yako uizale hukumiwa
Walijibishana kama dakika 5 hivi.
banja kujibizana ngo dakika 5 gete ya omwaniko walihangaika sana,
Yule dada anahangaika, anatoa macho, anafumba macho, anakoroma, anafumbua, anatoa macho.
wanja kukoloma alibyola okoloma
Wale malaika walikuwa wakihojiana.
amalaika wanja kuhojiana no shanga sana.
Nikashangaa sana, na mwisho wa siku nikaona yule malaika wa kumpeleka kwenye ufalme wa Mungu akawa ameshindwa.
Na mwisho alushiku omalaika wakonchala mwigulu oiza otuma
Nikaona amefunga kitabu chake, akapanua mabawa yake, akaondoka.
no wanaofunge jitabo owo chama na hakakwe wenga
Na yule malaika mwenye hasira kali, nakumbuka alinyoosha mkono wake akagonga muhuri kwenye paji la uso, na mara yule dada pumzi ya mwisho alifanya
no malaika ondaki nalizoka ogolola nkono gokwe otola nkulya hausho ni mara mwisho mwanike mwene tapumzi akanyoka.
akanyoka. Ndugu zake walikuwa wanaona amenyoka, lakini mimi niliona alishikwa mkono na kuvuliwa,
Abatukwe babona kaokororoka gato, lakini no wana otima kwa nkono na kwenjiwa
na kisha akatupwa katika ziwa la moto.
hange uponywa moto.
Na mara Kristo akahuzunika sana, akaniambia, unaona Esther, waambie wanadamu hichi kitu ni halisi,
No Yesu uzunika sana. O niwelaga obona Esther baweleka abantu ekintu eki kyankana ete hadisi eye ekintu eki naye kolomela
sio hadithi. Hichi ninachokueleza ni shetani anajaribu kukudanganya.
oshetani alikema kukulemba na hangere hosiri emo abantu abingi bakalolaka
Na tena kuna siri moja, watu wengi huwa wanaangalia wanasema, nikiingia kwa Yesu
abakayamba kunocha wa Yesu na kuisana linkabi ango chene
nitakuwa maskini, si ndio? Hivi kweli unaamini hivyo?
hivi uaminile chene
Hivi hii ardhi unayoilima ya kwako?
ango esene ukirima kene yako
Hii miti unayoikata mpaka ukapata nyumba na nini ya kwako?
amantu katema ko senga numba akho amantu kana ako itikako uyo katola
Ya kwako? Sio ya kwako. Yule aliyeyaweka ndiye anayekufanya uishi.
uyo akakuyentereja kakuikala hao.
Hebu unatakiwa kumwamini tu.
Kwa hiyo letakiwa kumwamini to nalizoka
Nakumbuka huo ulikuwa ni safari yangu ya pili, lakini safari ya tatu, nisikilize vizuri, kesho nitashuhudia ushuhuda niliyomuona mkuu wa nchi hii yuko kuzimu.
yali safari yane ya kabiri, lakini safari ya gatatu nitegereka gisoma sana oshiko lontonda nalita mashuda oyo naona ko ntale wasiyale kuzimu, lakini kwa sababu Yesu Kristo ahona landio kushuhudia
Kwa sababu Yesu Kristo mpaka sasa, wakati naanza kushuhudia, Yesu Kristo alikuwa amenichukua ni zaidi ya mara 19.
o Yesu Kristo alisolaga zaidi ya mara 19
Sasa hivi siwezi hata kukuelezea amenichukua mara ngapi.
ihaha na toto no kueleze mbona solaga mara ngapi.
Yeye alikusudia kunitumia kwa namna hiyo.
Kwa hiyo leo kusudi yako nitumira bona namna yeneo
Nakumbuka kwa mara ya tatu Yesu Kristo alikuja tena akanivua huu mwili, akasema leo ninakuvulisha huu mwili.
nalizoko mara ya gatatu Yesu Kristo akiza kabiri onenge chomero yo oyo mbage ntale kwengejera lomero kweno yo
Tena nakumbuka ilikuwa ni alfajiri saa 10, tukiwa katika maombi, tulikuwa ni kundi kubwa sana.
tena nalikanike aletero saa 10 tale maombi tale bantu bingi sana.
Kwa mara hiyo nimeanza kupata uzoefu.
Kwa mara yene yo nande kupandika wenyeji no wane ikololele lugoka
Niliona mbingu zimefunguka na nilikuwa kwenye toba nzito.
naye ngatuneyo ni mara nyingi
Na mara nyingi sana Yesu Kristo anapotaka kunitokea hunionyesha mimi si kitu, ni mchafu tu.
o Yesu Kristo alintokea wakanionyesha kwa nena tikento ni nali nchafu to.
Mara nyingi huingia kwenye toba.
Kwa hiyo nakatubu ya kwanza nalizoka
Ninakumbuka mwanga mkubwa uliingia katika kile chumba tulichokuwa tunaomba,
egwiza ngwanga kutale omnumbe otalombaga
na kuelezea ya kwamba kusudi la Mungu ni kukutana naye hapa duniani.
nalikueleze igeke ekusudi lya Mungu kumanya na bantu hawererwa.
Unajua huyu Mungu ametupa nafasi ya kukutana naye hapa duniani.
Kwa hiyo omungu ogwintaga nafasi ya kumanya na nkushukuru lelo
Mtu mwingine akajiuliza, kwani wewe una nini? Mbona Mungu unakutana naye? Hujataka kukutana na huyu Mungu. Hivi unaelewa hilo ninachosema? Huyu Mungu kusudi lake, yeye alikusudia Atoke mbinguni hafu aje akutane na sisi hapa duniani.
Yani lengo lya Mungu giki uluwingo wigulu amanye na abantu bakwahawelelwa.
Huyu ni Mungu anayeleta raha sana.
Omungu yakenhaga raha sana.
Nakumbuka hiyo siku
Nalizukulu shukuru eno wika
akashuka, utukufu wa Mungu ulijaa
utukufu wa Seba ukokala onumba yeniyo.
katika kile chumba. Mara nilisikia kama upepo unaingia ndani.
Imara baada nigwa gutinyaga kulingira mkaya.
Mimi nilihisi upepo mkali unaingia ndani.
Ulena niwela giki hamo linyaga tu.
Na mara nilimuona huyo mwanaume Yesu
Niza no mono Yesu makanza kenayo.
alisimama mbele yangu.
Wemera hautongiane.
Nakumbuka nilikuwa nimeanguka kifudifudi.
Nale kumbuka ne nalala no
Nilikuwa ninagalagala chini nalia sana.
nagaragaraga hasi sana.
Akaniita kwa jina langu.
Oni tana wolina lyane.
Akasema, Esther, nimekuja kukuchukua tena.
Uyomba Esther. Niza kukusola hangi.
Na mara niliona kundi la malaika walikuwa wamejaa
Mara no wani kundi lya malaika bokalaga onumba yeneyo.
kwenye kile chumba. Na nilishuhudia kila mtu alikuwa ananena kwa lugha mle ndani.
Na kila mtu nakabona lena na wojiruka.
Alisogea karibu yangu.
Wegera bihe yane.
Alinigusa kwenye utosi wa kichwa changu.
Oni tima hakati yantwe.
Alivyonigusa nilinyanyuka mzima mzima.
Aho ndima tu. No woka.
Nilikama navulishwa gamba.
Nande kuizo tina le kongo chiwa.
Wale waliokuwa wananitazama wanajua tena nimeenda.
Aho bano lako bommaneke hoje ngone.
Unajua mtu mwingine akaniambia, wewe mimi nakuogopa usije ukafa.
Kwa hiyo mtu wange gamba kihone nakakohaka udizo kucha.
Nakumbuka hata mume wangu wakati ananichumbia.
Nalizo konongo shoni aho nchumbiraga.
Kwa sababu mimi Yesu alianza kunitumia kabla sijaolewa.
Kwa sababu neno Yesu andiko ntumela kabla tinatolo.
Nilikuwa binti.
Nali ngwanike.
Na mara nyingi nilichukuliwa hata mbele yake kabla hajanichumbia.
Na mara nyingi nasolo utongia kwe kabla tinanichumbia.
Aliniuliza maswali mengi sana.
Akaniuliza maswali mingi sana.
Hivi itawezekana kweli nikuoe wewe?
Hivi ikuwezekana kweli? Na kutolo wewe.
Ukichukuliwa afu tuko wote?
Olo solo afu tuli babili.
Mimi nikamwambia na mimi sijui.
Nune nungwira nune natamani.
Lakini huyu Mungu ni wa utaratibu.
Lakini Mungu wa utaratibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Sewa kujue sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Sewa kujue sana.
Akanichukua tena.
Oni sola hangi.
Nikauacha mwili wangu.
Nokole kumiri kone.
Ulikuwa umelala pale chini.
Kwa ikola lilo mirikone.
Na nilipotazama vizuri, niligundua huu mwili unafananishwa na gamba jeusi.
Aho nalola jiza. No wonu miri kwene kutego tere miri yapi.
Ni kama gome la mti.
Niko tere gamba lya linti.
Nakwambia ukweli, huu mwili unalinga bure tu.
Naleko elo miri kone ole linga bule.
Ni kama gamba.
Yani ko tigamba kokwe.
Gamba chafu.
Yani ko tigamba chafu sana.
Kweli sisi ni udongo.
Hanu isa tuli bulolo.
Hatuna sababu ya kulinga.
Tutena sababu ya kulinga.
Mimi toka pale nilipojifundisha unyenyekevu na kiburi sio sehemu ya maisha yangu.
Nene kwingira makanza ke. Aho nifunza unyenyekevu. Nechipuli no chincha kete.
Kwa sababu mimi ni uchafu tu.
Bulonguno. Ole nale uchafu tu.
Ni uchafu tu.
Nale uchafu tu.
Hivi unalijua hilo? Wewe ni uchafu tu.
Oivo likumano kuno. We ole uchafu tu.
Huna kitu chochote, uchafu.
Otena kintu chose chose oli hanao.
Sio, unanielewa?
Imbo limpandikao.
Bwana Yesu asifiwe.
Seba kujue sana.
Nakumbuka hiyo siku akanichukua.
Nalizo koshukuru ena kanisola.
Alikuwa kimya sana.
Oli kimya sana.
Alikuwa kimya sana.
Oli kimya sana.
Alinichukua akanipeleka paradiso.
Oni sola. Oni chala paradiso.
Na ndipo alinifundisha maana ya paradiso.
Haho akajonieleze maana ya paradiso.
Unajua kuna mbinguni na paradiso.
Omane ho paradiso na mbinguni.
Paradiso ni eneo la kupumzikia watakatifu, ambako hata sasa wapo baba zetu
E paradiso sehemu ya kupumzika wawela. Huko balaba babyajisa ba imani.
ambao walitutangulia.
Abo batutongera.
Hata sasa wapo kule.
Ni haha bali kwenuko.
Niliwaona baadhi ya wazee miaka ile waliokuwa wakihubiri miaka ya nyuma.
No wabona baadhi abana emyaka yeniyo. Abahubiriyaga injili imyaka ya kale.
Sijui unanielewa?
Imbole nele lwaho.
Wale baba zetu wa imani niliwaona wazungu kwa weusi wapo kule paradiso, na isingekuwa rahisi kuwaona kwa sura zao.
Kwa hiyo ababyajisa ba imani. Nakababona abazungu ku bantu bapi. Bali paradiso. Yalete jepeso kubabona.
Yesu alipotaka kunionyesha mtu fulani, alikuwa akinyosha mkono, anamtoa kwenye kundi kubwa la watu, maelfu ya watu.
Yesu aho haya kunolekeja mno fulani. Onyosha mkono kwako. Omwenjo mkundi abantu. Ya majihumbi abantu.
Anaposogea karibu ya lango, alionekana kwa sura aliyokuwa nayo huku duniani, ili niweze kumtambua, ili nikirudi duniani nieleze kitu halisi.
Ola ahorekera nyango. Aonekana ko wasura. Iyo linayo kuelewa. Ili namane kumtambua. Ili onoshoka welelo nangweleze kila mtu.
Sijui unanielewa hapo?
Embo linelo hoi.
Aliniambia hivyo, nikaona hivyo.
Akanilomela chene. Nakaona chene.
Akaniambia hapa ni paradiso, wote waliokufa waliovaa mwili wako hapa.
Uni wila ahena paradiso. Afia awo bacha. Awo bako valo bali hena.
Na hilo eneo lilijengwa maalum kwa ajili ya mapumziko.
Nili eneo lienelo. Yabechuwa maalum kwa ajili ya mapumziko.
Ni kama eneo sio maalum kama mbingu.
Eneo maalum kama mbingu.
Kuna mbinguni na paradiso.
Iliho mbinguni na paradiso.
Paradiso ni kule tunakoenda kupumzika baada ya kufa.
Paradiso ni sehemu ya kupumzika baada ya kucha.
Lakini mbinguni Biblia inasema tutauingia mji mtakatifu baada ya kuhukumiwa, na ndo tutaenda mbinguni.
Lakini mbinguni Biblia yomba tukwingila baada ya kuhukumiwa hindi kuja mwigulu.
Lakini nisikilize vizuri, uzuri wake unafanana na mbinguni, lakini kuna kuzimu na jehanamu.
Lakini ni kwake chisomba sana. Usomba wahe ufanani na mwigulu. Lakini eliho kumijimu na
Jehanamu kuna moto wa milele ambako hata sasa hakuna mtu aliyewahi kuingia, lakini kuna kuzimu.
jehanamu kuliho moto kwa milele. Ukondo hukoshika muntu. Lakini eliho kuzimu.
Ndio maana unasikia kuzimu, ndio maana unasikia mizimu, ndio maana unasikia mizimu.
Ndio maana uligwa kumijimu. Ndio maana uligwa mijimu. Ndio maana uligwa mijimu.
Maana yake ni kuzimu, eneo ambayo wanapelekwa wanaokufa
Maana yaho kumijimu eneo ako bagacharako bagachire.
hawana Yesu, wanaenda kuwekwa kule.
Uko bagachaga batina Yesu. Bagachaga batina Yesu kumijimu.
Lakini kule kuzimu kuna moto kama jehanamu, kuna moto kama jehanamu.
Lakini uko mijimu kweno ko kuliho moto kote jehanamu. Kuliho moto kote jehanamu.
Hata sasa hivi wanateseka kama wako jehanamu.
None ha makanzaya baletesa kote bale ko jehanamu.
Na wale wanaokufa na Yesu wanaenda paradiso, wanapata raha ya milele kama wako mbinguni.
Nao bakachaga na Yesu mugati. Bakajaga paradiso. Wakapandika kalaha ya milele kote kwigulu.
Sijui unanisikia?
Embole nielelo hoi.
Akaniambia hivi, umeona hapa paradiso na kupeleka kuzimu.
Oni wela keki. Obona paradiso ena. Na leko chalo kuzimu.
Nakumbuka alinishika mkono nikiwa katika ile hali yangu, tulishuka chini sana, na mara mbele yangu niliona moshi mkubwa sana ukitoka chini, na niligundua kwamba ni eneo lenye mateso.
Nalizo kakandima nkono. Nokotoa nali muhali yane. Toka hasi sana. Baada aho tongiane nakaonamo no nalioche tare sana. Nakawoni eneo nilo lya mateso sana.
Nilianza kuhisi mwili wangu kama joto kubwa sana, ni mfano wa mtu yuko kwenye moto.
Nakanja kuona milikone. Kutenungula kutale sana. Mfano wa mtu ali hamoto.
Lakini nilianza kusikia sauti zikiongea.
Lakini kanja kuikwa mihayo. Jile yomba giki.
Nilisikia vilio ambavyo siwezi kuvielezea.
Nanya kuikwa bantu balelera sana.
Sikia mtumishi wa Mungu, ninaposikia hiyo sauti, ninapoelezea hizi sauti, hata sasa nazisikia kwenye masikio yangu.
Ikwaga ntu mamia mwase. Oligwe sauti eyo. Aona leza sauti ezi. Ni sauti jinyo nalichikwe haha.
Na ndio maana kama unanitazama, sio mimi ninayeishi, bali ni Mungu anakufikia ujumbe mahali hapa.
Hento mwana wewe nitazama. Ete neno nalikala. Kona lekwa na taarifa jinji.
Sio huyo mwanamke ambaye umezoea kucheka naye, bali ni yule Esther aliyechukuliwa akapelekwa huko.
Sio huyu mwanamke yomba ni akuseka nani. Ongwe
Huyo ndiye amesimama mahali hapa, amevaa huu mwili wa kinyonge na kidhaifu, lakini ili akufikishie ujumbe wewe.
Owesta huyo changere. Kole kwa na taarifa jinji.
Sijui unanielewa.
Epo leni pandika.
Ninakumbuka hiyo siku tuliendelea kusogea karibu, lakini mara zote Yesu wangu alikuwa akinihurumia sana.
Nalika niko shiko wene. Tendele kwekera. Lakini baada Yesu ono nihurumiaga sana.
Na tena mara nyingi nilikuwa nikimwona akitoa machozi, na mara nyingi nilikuwa nikimwona mikono yake ilikuwa inatoa damu, na miguu yake alikuwa anatoa damu, na kila eneo ambapo kovu lilipita lilitoa damu.
Mara nyingi namonaga alitajisoji. Mara nyingi namonaga emakono kwake afunyaga damu. Na maguru gakwe afunyaga damu. Na kila hena ha ikovu jafumaga damu.
Na hasa tunapoelekea kuzimu,
Usana urutujire gukuzimu.
nakumbuka akanigeuka akanitazama kwa jicho la upole, akasema, mwanangu, ufunikwe na utukufu wangu.
Nalizoka akageuka. Oni loboliso lya huruma sana. Uyomba mwana one ufunikwe sana utura wase.
Nilijikuta kwamba ni kama panzi yuko kwenye chupa.
No wana gote nkompere mu kopo.
Yesu mara nyingi sana anakuwaga na mwanga mkali,
Emara nyingi useba gikalaga na mwanga gutari sana.
na huo huo umezunguka.
Nuko nako usunguka lolo.
Ule mwanga ulinificha, nilikuwa ndani ya kimvuli.
Omwanga kwene gukanibisa. Nali hali haji mvuli.
Tuliendelea kusogea.
Ndendelea kweja utonga.
Zile sauti, nilisikia sauti ya lugha za kwetu,
Nanda kuikwa pye sauti ya makabila ise.
nilisikia lugha ya Kisukuma.
Niko kabila lya Gisukuma.
Usidanganyike, Wasukuma wengi wako jehanamu.
Odisole mva basukuma bingi baleko mijimu.
Nakwambia ukweli, nilisikia Wasukuma wakilia, nilisikia makabila ya Tanzania yote walikuwa wakilia, nilisikia lugha za wazungu na taifa zima na mabara yote kwa lugha ninazozijua na zingine ambazo sizijui.
Naleko ero ukweli. Niko basukuma balerera. Niko makabila ya Tanzania pye balerera. Niko lugha ja bazungu balerera. Pyena amapala ose. Pyena iluga nachimanne.
Nilisikia wakipiga kelele.
Nigwa balitula kelele.
Huo uchungu siwezi kukuelezea.
Uchungu wena totolo kukuelezea.
Niliona ajabu sana mimi.
Nakaona maajabu sana.
Tulisogea karibu na lango.
Ndegela hange hamita.
Niliona moto umechochewa mara elfu zaidi.
Nowona moto kulisosero mara elfu zaidi.
Ni kama eneo la kuteketezea uchafu.
Nikagote eneo lyagojochomela takataka.
Huo moto ni mkali, siwezi kuelezea.
Umoto kwene uyo kukali sana.
Kristo alinyosha mkono wake.
Yesu okolola nkono gokwe.
Cha ajabu nilishangaa.
Echajabu nakashangaa sana.
Niliona katikati ya wanadamu wenye sura za weusi na uharibifu wa kila namna,
Nobona katikati y'abantu. Nawona abantu bapi bopira namna pyose.
alivutwa kwa uwezo. Alivutwa kwa uwezo kutoka kwenye moto.
Otutoba wotola kwingira moto.
Alisogea karibu na lango.
Wegela habihe.
Alisogea karibu na lango.
Wegela bihe na nyango.
Aliposogea, nilipewa macho ya kuona.
Aho wegela ninho miso gakolola.
Nilishangaa sana.
Noshanga sana.
Nilimwona baba yangu mzazi aliyekuwa ananipenda sana, baba yangu aliyekufa nikiwa mdogo.
Numono baba one myajo. Uyo alantogirwe sana. Ubaba yono yokaya. Aho nali ndo.
Mimi nilikumbuka upendo wake.
Nalizuko upendo bokwe.
Nilipiga kelele kwa maumivu makali.
Natula sana ikelele kwa maumivu matale.
Nilipiga kelele sana.
Natula sana ikelele.
Nilisikia machozi yananitoka na sikujua namna ya kumsaidia.
Nowona jiso jile nifuma. Nakakaiwe namna yako mwambiricha.
Naye baba yangu alikuwa akilia anasema, aliniita jina langu, aliniacha mimi sina dini, sikuwa nimebatizwa, nilikuwa naitwa jina la Kisukuma, Sado.
Ubaba one wanja kulila. Olitana lina lyane. Onilekana tena dini. Nale na tena batizwa. Nitana kwa lina lya Jisukuma. Nali sato.
Sijui unanipata vizuri.
Epole nelelwaho.
Hilo ndio jina nililorisishwa na wazazi wangu.
Elina nelo hero nalisiswa na byakibane.
Lakini nilizaliwa siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu, waliniita Tatu, dada zangu.
Nabyalo shiko la Jumapili kumishika la Jumatatu. Boni tana tatu.
Kwa hiyo ndio majina niliyokuwa natambulika.
Aba batale bana. Hama malina yo na manyikire.
Baba yangu aliniita kwa jina la ukoo.
Ubaba one olitana bona lya uko.
Alipiga kelele kwa maumivu makali.
Natula kelele maumivu makali sana.
Nilimwona baba yangu funza walikuwa wanaingia na kutoka.
No mano wa benki no chilingela na kufuma.
Alikuwa analia kwa machozi, na hayo machozi ilikuwa ni damu nzito.
Olilaka sana. Nejiso jane jali tamtupu.
Nilishangaa sana, mtumishi wa Mungu, na ndipo nilipoweza kugundua Biblia tunapoisoma tusisome kama hadithi.
No shanga sana. Naho nakagundua Biblia tulosoma tuzosoma kwa hadisi.
Yale yote yaliyoandikwa ni halisi.
Pyayo yandikire mu Biblia halisi gete.
Ndio maana nakwambia ukweli.
Hencho mana aliko ila ukweli.
Hii asili inayokudanganya, utaenda jehanamu kama baba yangu aliko.
Eyasirere kulemba. Ogojago jehanamu gute babaone.
Nakumbuka na hisi baba yangu alitambua,
Nakumbuka hamu baba ona katambua sana.
alilia kwa uchungu sana.
Aolera wa uchungu sana.
Kila siku huwa ninasema baba yangu alikuwa mganga wa kienyeji.
Ubaba one ole mfumo wa jenyeji.
Baba yangu alisema maneno haya,
Baba ona kayombe mihayo ye.
nenda kawaeleze ndugu zako.
Jago kabele akaweza batokoyo.
Tena aliongea kwa lugha ya Kisukuma, akaniambia, Tatu,
Tena akayomba bo kabele ya Jisukuma. Aka oni wela tatu.
mfate huyu.
Fata kuyo.
Alimnyoshea mikono Kristo,
Aka onyoseje mkono Yesu.
akaniambia hivi, umeona mimi niliko,
Oyomba geke ivo lebo nukona lunene.
waambie ndugu zako
Baweleka abatogoyo.
ya kwamba mimi niko hapa.
Baweleke konene naliho.
Akaniambia sitaki watoto wangu waje huku.
Natohaga abana bane biza kono ku mijimu.
Nilishangaa sana,
Nakashangaa sana.
na ndipo nilipogundua kumbe Wasukuma wengi, unapoambiwa eti mizimu ya babu yako,
Niho nakatambua abasukuma wingi. Aweleke kimijimu ya wangu okoyo.
sio babu yako.
Eteko okoyo.
Hivi huyo anayepita kwenye mateso anakujaje duniani?
Ivu yo akaleteraga mateso akwiza kine awelelo okoyo.
Inawezekanaje?
Ekotolekana kine he.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kintu hicho kitikomile kufumira.
Yule mtu tayari ni mtumwa, hana uwezo wa kufanya chochote,
Omuntu mwene yo ntungwa. Ate na utola wako tuma chose chose.
ni kama mfungwa.
Kote mfungwa magereza.
Nakumbuka baba yangu aliniambia haya maneno, lakini cha ajabu nilimuona kwa yale aliyokuwa akiyafanya duniani.
Nalizuka ubaba onaka niwele mihayo yeniyo. Lakini ja ajabu sana nikamona amatenda yokatumaka hawelero.
Wale na mami tumba,
Alikuwa na mafurushi.
sijui unanielewa, alikuwa na mafurushi. Ndio maana kuna wimbo mmoja watu wanaimba, kila mtu atabeba mzigo wake.
Kila mtu akubocha miligo yakwe.
Usifikiri utani.
Oliziremba bulongo.
Yaani wewe hapa ulipo una mizigo yako huioni tu.
Yani we baholi henaho. Wena miligo te wonaga.
Utakapoenda jehanamu unayo, hakuna wa kukutua mpaka siku ya hukumu.
Olojoko jehanamu wena we miligo. Ndoho kwengija. Paka lushiko lwa hukumu.
Kama mnalala na wanawake wengi, Ni mizigo yako, ni mizigo yako, utaibeba siku hiyo.
Olokalalaga na bakima bingi. Miliko yako yeneyo. Miliko yako yeneyo. Okwewocha olusigo lw'omwisho.
Kama umeua watu, ni mizigo yako, utaibeba siku hiyo.
Ikala obulaga bantu. Yeneyo miliko yako.
Na jehanamu unateseka.
Okwewocha olusigo lweneyo. Nechihana mko mateso.
Niliona hayo maneno na mara Yesu aliniondoa ghafla pale.
Nakabona maneno kenayo. Oye Yesu one ncha henaho.
Mimi sikujua.
Onena kaleko gumana.
Naishia hapo kwa leo.
Nagerera henaha watu kwani.
Bwana Yesu asifiwe.
Seba kujua sana.
Mimi leo siiti watu wa kutubu. Siiti watu wa kutubu. Kwa sababu naona imani ya mioyo ya watu. Watu wengi wana mizigo mizito ndani yao.
Bantu bingi na miliko sana mkati yabo.
Hivi ninavyozungumza wengine hawaelewi.
Umuntu aliyombera bangi batunerera kwa.
Lakini yupo mtu mmoja anayemtaka Yesu.
Lakini aliho mntu mwale nchoba Yesu.
Nimesema siiti mtu wa kutubu.
Onene natitanaga muntu.
Unajua Mungu anaweza akakusikia hapo hapo.
Namano Mungu aholi hana hatole kwetana.
Lakini leo nataka tuombe.
Lakini lero na hatulombe.
Nisikilize vizuri.
Nigwage sana.
Nakumbuka baada ya kutoka kwenye ule ujumbe,
Baada ya kwengo mujumbe weno,
Yesu alianza kunifundisha kuivua asili.
Yesu anda kunifundisha kukongole ya asili.
Sijaenda sana kwenye ushuhuda.
Natajire sana kubushuka.
Alianza kunifundisha kuikataa asili ya kwetu.
Anda kunifundisha kuelekea asili yako wise.
Nimekwambia asili ni tabia.
Nalekwele asili tabia.
Na ndio maana nimetolea mfano hapa ya kwamba Wasukuma kuoa wanawake wengi ni kawaida na sio dhambi.
He ndio nguno. Nafunya kwa mfano ena. Abasukuma kutola bakema bingi kawaida.
Na hii ni miongoni mwa makabila mengi.
Yangote zambi. Nene ene miongoni mwa kabila bingi.
Na ndio maana nakumbuka hata baba yangu alikuwa anawaza hata awe dini fulani ya kuoa wanawake wengi, kwa sababu ilikuwa inamvuta tu asili ya kwao.
Hento maana alikumbuka. No babone wikani kagoja mtini yako kutola bakema bingi. Kwa sababu ya ndutakatu ya asili yako mwabo.
Haikuwa na maana alikuwa anataka mabadiliko.
Yani olate na maana ya ose ose.
Hakuwa na maana ya kupata mabadiliko.
Olata chola kama mabadiliko yose ose.
Maana yake ni kama alitaka kufanya kama fashion.
Yani ochoba kuta fashion tu.
Ndivyo ilivyo hata sasa.
Ho mwero ni haha.
Huku kwetu vijijini, mara nyingi sana tunafuata asili ingawa tuko kanisani.
Umwero mjiji jomu. E mara nyingi sana tukachola asili. Nulotole mwikanisa.
Nilishangaa sana.
Nakashanga sana.
Nilienda sehemu moja nikakutana na wadada wengi waimba kwaya,
Nakaja sehemu imo. Nosanga banike bingi sana bimbi bakwa.
waimbaji.
Baimbaji.
Sasa binti mmoja alikuwa na shida, ana shida ya kupata watoto.
Sasa mwanike umo olina shida. Olina shida kupandika bana.
Nilipokuwa nafundisha somo la asili, akanifuata akaniambia, na mimi mama nilishaathirika hili.
Aho nanje kufundisha somo la asili. Unifata uniwoja. None na asili kageke.
Nina miaka 8 kwenye ndoa sina mtoto.
Ina miaka 8 mtolo na mwana.
Lakini sababu kubwa niliolewa nina miaka 10.
Lakini na tolo ina miaka 10.
Kwa sababu nilifundisha ile somo la kiasi.
Kwa sababu inafundisha somo la jiasi.
Kwa hiyo yule binti hajafanikiwa kupata mtoto, lakini anaimba kwaya na wachungaji wake wanajua ni mke wa 3,
Kwa maana hiyo lolo umwanike mwene atakakale kupandika mwana. Lakini agimbaga kwaya. Na wachungaji wa manegi kali nkimo katatu.
na hawana habari kabisa, hawaoni kama ile ni dhambi.
Na watena habari ya toma zambi.
Kwa hiyo moja kwa moja nikagundua hawa watu wako ndani ya kanisa, lakini wanaishi katika asili zao ndani ya kanisa.
Kwa hiyo moja kwa moja no kugundua abantu bali mkati ya kanisa, lakini bagikaraga mu asili jabo.
Na nimesema asili ya kanisa ni Mungu.
Na naomba asili ya kanisa Mungu.
Maana yake wanaishi kama miungu ya kwao, wanaishi kama babu zao walivyokufa.
Maana yake bagikasha kita miungu yao. Bagikasha gotego ko wao mobakira.
Walikufa wana wanawake 10, na wenyewe wanataka kuwa na wanawake 10, ingawa kwa namna ya utaalamu fulani tu.
Bacha bina bakema 10. Nabo ibaye gweza na bakema 10. Kwa namna ya utaalamu fulani tu.
Kwa hiyo nikagundua siri, kanisa la sasa hivi limetawaliwa na asili.
Lakini ogundua keno e kanisa ya leo yatawaliwa na asili sana.
Na ndipo Bwana alinifundisha namna ya kuikataa asili.
Au Mungu unifundisha kwa namna ya kuelekea asili.
Ukinisikiliza vizuri leo, ninakuhakikishia utakuwa na wokovu mpya, au utakuwa na wokovu wa mazoea.
Olonde katika jisumbirero. Na iko hakisho kuiza na wokovu upya. Utoiza na wokovu wa mazoea.
Wakati mwingine unaweza ukasema Biblia waliandikiwa Waswahili, na ndio maana leo tunaongea Kisukuma hapa, ili na wewe usiyejua Kiswahili usikie, usiyejua Kiswahili usikie ya kwamba Yesu tunayemhubiri sio wa Waswahili, ni Yesu wa makabila yote, na mwanzilishi wa makabila ni Mungu mwenyewe.
Amakanza gangi. Utole uhaya. E Biblia bandikira Waswahili to. Ndio maana leo tuliyomba Kisukuma. Ili na wewe utoke wa Kiswahili wikwe. Kulonkulo na wewe kwa Kiswahili wikwe Kisukuma. Geko Mungu otole ngubiri kwa Waswahili to. Mungu wa makabila pya ose. Na wakilisho wa makabila pya ose.
Lakini hakutupa makabila ili tumwasi, alitupa makabila Tuendelee kumwelewa zaidi huyu Mungu ambaye anatokana na haya makabila yetu.
Lakini atatinia makabila ile toneke. Otina makabila ili tuendelee kuomana zaidi ambayo yengele ku makabila yise.
Kwa hiyo leo mimi nataka tuombe.
Lakini leo naicho tulombe.
Ninaomba tusimame.
Nayomba temire.
Nimesema siongozi mtu leo sala ya toba.
Natongoza kamhusala ya toba.
Kupitia haya maombi ninayokuongoza utasamehewa.
Kubitira maombi ya lelo likafungulira.
Lakini kesho tutakuwa na siku ya kutubu.
Intondo lina lushukulo gotubu.
Kwa sababu
Aminiaga odizamini tote salama.
sasa Yesu aliniambia yuko karibu kurudi.
Haso Yesu uniwira. Alipihe kushoga.
Dunia hii itaangamizwa yote, itakunjwa kama karatasi, na huo uwezo anao ni yeye Yesu Kristo peke yake.
Etunia eliza kuangamizwa. Eliza kugondwa kute karatasi. No tola weno wena o Yesu umwene.
Itafika wakati mizimu haina uwezo,
Ekoshika makanze michimu iko izete na minimo.
matambiko hayana uwezo,
Amaholelo akukayo mirimo.
lakini huyu aliyenituma kuja hapa, hii dunia ataikunja kama karatasi
Lakini uyoni tomagelelo kwiza hena edunia kwekunja kute karatasi.
na hakuna atakayebakia.
Ndohono wako saganiyo.
Kwa sababu hiyo ni wakati huo umekaribia wa hii dunia kukunjwa kama karatasi, na vitu vyote vilivyomo vitakunjwa vyote.
Kulonguno yeneyo. Amakanza kenayo ekeraga. A dunia kokunja kute karatasi. Ni pijo jejazile dunia. Jikokunjwa pejose.
Na tena Biblia inasema itakamatwa hii dunia, itatupwa katika ziwa la moto na wote waliomo, na wewe upo.
Ni chandikwa chileyomba. Ekotingwe dunia ye. Ekoponechwa moto. Na pyao bali mwenumo. Nowe ulimomo.
Sio kwamba utaikwepa hiyo.
Otina nzira yako kweba.
Watakaoikwepa ni wale ambao hawajazaliwa.
Abako ukwepa moto na bali myefu.
Wale ambao wamezaliwa wote, hakuna atakayekwepa.
Pyao bavyalilwe. Tuhuyo kukwepa.
Kwa hiyo ni afadhali mgeukie tu mapema huyo atakayeikunja dunia kama karatasi, na huyo ndo mwenye mamlaka na uwezo wote.
Kwa hiyo afadhali geuka oyakwekunje dunia kote karatasi. Hoya hoya na mamlaka na udura wose.
Huyo ndo ninayemzungumzia hapa.
Hoya nalenzungumza hena ha.
Na siku moja hamtasema kwamba hamkusikia.
Na ushiko mtiza kuyamba tutaweliwe.
Mmeletewa mtu anayejua siri ya kuzimu na mbinguni.
Mwene na kwa muntu amane siri yako mzimu nyamugolo.
Tena ameletwa mpaka huku kwenu kijijini, ambako mara nyingine haukuwa na simu kubwa, usingeweza kunisikia.
Nokono ko chichi wenhaga. Okono ko mala jingi. Tohesi wenhale. Ototo ko kuntekeleka.
Huna TV, usingeweza kunisikia.
Ote na TV. Orote na utola wakuntekeleka.
Lakini Mungu amenileta.
Lakini Mungu onenhaga.
Ni mapenzi ya ajabu kiasi gani?
Bwiza wa mwaseba to wene wo.
Ni namna gani huyo Mungu anakupenda?
Namna ko seba uno agotogiro.
Alisema amenileta na atanifanya kuwaeleza watu ukweli ya kwamba jehanamu ipo.
Oyomba giki. Onenhaga. Nagonita. Kueleza abantu ubukweli. Kwamba ejihana weneho.
Sio kwa sababu nimesoma kwenye Biblia, nimeona na wapo mashuhuda ambao wameshuhudia kwa macho yao.
Etegeki kwa sababu nasoma. Ipo kwenye Biblia. Ele Biblia. Na mashahidi waliho. Abo bashahidi. Gomiso gawo.
Esther alikuwa anapoteza pumzi yake kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Esther ochimeja gecheshemo kwa ajili yako mwanadamu.
Sijui unanielewa.
Impole nini roho.
Pumzi yangu ilikuwa inakatika kwa sababu yako.
Ejeshemo jane jatinika kwa sababu yako.
Usitake kuniuliza ilikuwa inakatikaje.
Ulizoho yako ni woje yatinika gine.
Nilikuwa nasikia au laha sio laha.
Ni kwakala hangando.
Hiyo sio kazi yako.
Ete kazi yako enyo.
Kazi yako ni kuona ni namna gani huyo Mungu anakupenda, ni namna gani huyo Mungu anakuthamini, hata akafanya vile.
Ekazi yako kubona. Ni namna ko Mungu yako tokele. Ni namna ko Mungu yako saminia.
Ni kitu cha ajabu, sijui unanielewa.
Kintu cha ajabu sana.
Kuzimu ipo na babu yako yupo kule, na ndio maana leo anakujaga kwa njia ya shetani, anasema mimi babu yako,
Ekuzimu ere hoi. Noko kwa kwali kuzimu. Ndio maana kiza kaleyomba kwanzia yangu koko yako nakusanga.
mtuletee kondoo mweusi,
Mkatenhere nkolo yapi?
kwa sababu yeye alishakufa, anafanyaga vile shetani anachotaka, anaendeleza ile asili.
Kwa sababu mwe ochewe ntaga nkolo japi nuwe bali hayagwitere chene.
Hiyo ni njia ya shetani, sio yeye. Yeye pia ni mtumwa tu,
Niyo nzira ya shetani tuwenyo.
muonee huruma tu. Haleluya.
Haleluya.
Bwana alinifundisha kuivua asili,
Mungu akanifundisha kwekongole ya asili.
akaniambia kuanzia sasa Esther, udumu katika toba muda wote.
Unilomela. Kwandija haha Esther. Wikale mkotu upya makanza.
Hakuna maombi ya muhimu kama toba.
Tuhama maombi ga muhimu kutea kutu.
Mimi maombi yangu ya kwanza ni toba.
Unena maombi yana akwanja kutu.
Kwa sababu mimi ni mwanadamu, siwezi kuwa mkamilifu, lakini akanifundisha uwezo aliyoweka ndani yangu.
Kulonguno nali mwanadamu natakamilikile, lakini onifundisha obotola wabutola mukati yane.
Ni kwa nini anaweza akanichukua na bado nikaendelea kuishi?
Kulonguno ke atole unisola na nendelea kuikala hawelelo, kwa sababu ayo akasola kwa ni sura ya Mungu, e sura ya Mungu hiyo ikasola kwa etele ulolwili
Kwa sababu anayechukuliwa ni ile sura ya Mungu. Ile sura ya Mungu ndio inayochukuliwa, sio hili dongo. Sio, nielewa? Mtu mwingine anaweza siku moja mtu mwingine akaniuliza inakuwaje wewe ulichukuliwa na ukaendelea kuishi?
embole nelelo
Na mimi nikamuuliza ilikuwaje Yohana mwandishi wa kitabu cha Ufunuo alichukuliwa na akaendelea kuishi? Bwana Yesu asifiwe.
seba kujwesa unena haturombe nifatisha kemi hawi nalechoba toshughulike ne asili ya henaha,
Mimi nataka tuombe. Mimi nifuatishe tu. Nataka tushughulike na asili ya hapa kwanza. Asili ya hapa kwanza ambayo inawatawala watu wa Mungu.
e asili ya henaha kwanza ambayo batabalira abantu bamuseba
Asubuhi nimesema niliona kuna giza nene ambalo limetanda juu ya anga, na hilo giza linatokana na matendo yanayotendwa huku chini, yanapanda juu.
etiro nayo mpaka kikereho kiti ya henaha ambayo lihiko lyaha ne kiti ene ilitokana na matendo agingira kahasi yao kahikulia.
Kwa hiyo lile giza ndio inayoachilia mioyo kuwa migumu, mtu kuanza kujiuliza maswali kwamba huyu Yesu ni nani.
Kwa hiyo giti ene helo likenena kemioyo isa mitamu nendera kuiuliza maswali matano kwamba Yesu yuhi nani.
Bwana Yesu asifiwe.
Sewa kujue sana.
Haleluya.
Haleluya.
Naomba sasa unifuatishe tu maneno, kwa sababu kwa kunifuatisha sio kwamba huwezi kukosea, au na yenyewe lazima ufuatishe, umsikilize mtumishi wa Mungu.
Nifatisha kemi hayo hii.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Naomba sisi sote tuseme. Nataka nisikie sauti. Biblia inasema mtu mmoja, Mungu anamtafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayetengeneza boma. Bwana aliniahidi siku ya leo tunatakiwa kushughulika na asili. Sijui unanielewa? Kwa wewe, yani ukiwepo hapa kwenye hivi viwanja, sema hata kama hujui, Mungu atafanya. Nataka sauti yako tu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Nataka nisikie sauti. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako,
Ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante kwa sababu unanipenda.
Asante kwa sababu unanipenda.
Leo nimegundua siri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Leo nimegundua siri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe machukizo, nisamehe maovu na udhaifu wangu wote.
Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe machukizo, nisamehe maovu na udhaifu wangu wote.
Naomba rehema zako zinifuate kwa jina la Yesu.
Naomba rehema zako zinifuate kwa jina la Yesu.
Damu yako Yesu ya thamani inene mema, inioshe siku ya leo, iniondolee hukumu na maovu ya kila namna kwa jina la Yesu.
Damu yako Yesu ya thamani inene mema, inioshe siku ya leo, iniondolee hukumu na maovu ya kila namna kwa jina la Yesu.
Siku ya leo ninakuomba Bwana Yesu, nipate kibali mbele za uso wako kwa jina la Yesu.
Siku ya leo ninakuomba ewe Bwana Yesu, nipate kibali mbele za uso wako kwa jina la Yesu.
Leo ninakusihi jina langu liandikwe katika kitabu cha enzi, katika kitabu cha rehema, na mimi hatua zangu ziongozwe na wewe kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Leo ninakusihi jina langu liandikwe katika kitabu cha enzi, katika kitabu cha rehema, na mimi hatua zangu ziongozwe na wewe kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Nimesikia neno lako ya kwamba natakiwa kutoka katika asili ya dhambi kwa jina la Yesu.
Nimesikia neno lako ya kwamba natakiwa kutoka katika asili ya dhambi kwa jina la Yesu.
Leo mimi, sema jina lako, kwa jina la Yesu ninatangaza kulitoa jina langu kwenye vitabu vya asili.
Leo mimi kwa jina la Yesu ninatangaza kunitoa jina langu kwenye vitabu vya asili.
Nalitoa jina langu kwenye vitabu vya asili kwa jina la Yesu.
Nalitoa jina langu kwenye vitabu vya asili kwa jina la Yesu.
Leo ninakataa kuongozwa na asili ya kwetu, asili ya kabila langu, asili ya mazingira yangu kwa jina la Yesu.
Leo ninakataa kuongozwa na asili ya kwetu, na asili ya kabila langu, na asili ya mazingira yangu kwa jina la Yesu.
Nazikataa tabia zao, utendaji wao, unenaji wao, maisha yao, tabia zao, kiu yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tabia zao, utendaji wao, utendaji wao, maisha yao, tabia zao, kiu yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo navua asili, navua asili, navua asili, navua asili ya dhambi, nakataa kwa jina la Yesu.
Leo navua asili, navua asili, navua asili, navua asili ya dhambi, nakataa kwa jina la Yesu.
Leo naituma damu ya Yesu, jina langu likatolewe kwenye asili ya mababu, kwenye asili ya mabibi, kwenye asili ya kabila langu, kwa jina la Ninajitenganisha kabisa.
Leo naituma damu ya Yesu, na jina likatolewe kwenye asili na mababu, kwenye asili ya mabibi, kwenye asili ya kabila langu, Kwa jina la Yesu. Ninajitenganisha
Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Biblia inasema ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, na tazama yamekuwa mapya.
Leo mimi nataka kuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu.
Leo mimi nataka kuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu.
Nataka kuwa kiumbe kipya.
Nataka kuwa kiumbe kipya.
Nataka kuishi maisha matakatifu, na nafsi yangu leo ninaitoa kwenye jina la ukoo, ninaipatanisha kwenye jina la Yesu Kristo, likaishi hapo kwenye kiti cha enzi kwa damu ya Yesu.
Nataka kuishi maisha matakatifu, na nafsi yangu mimi ninaitoa kwenye jina la ukoo, patanisha kwenye jina la Yesu Kristo, ikaishi hapo kwenye kiti cha enzi kwa damu ya Yesu.
Leo nimekombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Leo ninakombolewa kwa jina la Yesu.
Hebu mshukuru Bwana.
Asante Bwana Yesu Kristo kwa neema yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Asante Bwana kwa kunitoa katika asili yangu. Asante Bwana kwa sababu sitabaki yule yule.
ninalitukuza na kuliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu.
Asante kwa sababu umenitoa katika asili ya uzinzi. Asante kwa sababu umenitoa katika asili ya ulevi.
Nanyenyekea chini ya mbawa zako. Asante kwa sababu umenitoa katika asili ya dhambi na kunitia katika asili ya haki na kweli.
Asante kwa sababu umenitoa katika asili ya dhambi, asili ya ukoo, asili ya Kisukuma, asili ya Kitabwa, asili ya Kikongo, asili mbaya Bwana, umenitoa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu kataa tabia za kwenu ambazo tabia zinafanana na watu wa kwenu.
Baba, asante umenitoa mimi na tabia zangu, tabia mbaya.
Ingawa uko kanisani lakini una tabia kama zao. Kataa, sema tu nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Endelea kumwambia Bwana leo nakataa.
Endelea kukataa, mwambie Bwana nakataa tabia chafu, tabia ya asili nazikataa. Na tayari umekuwa ndani ya Kristo, umekuwa kiumbe kipya. Endelea kukataa, watoto wako hawatarisi tabia ya asilia ya Kisukuma. Sema nakataa kuishi tabia ya Kisukuma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie nakataa, kama asili yangu ni ya uzinzi, kama asili ya Kisukuma ni ya uzinzi, kama asili ya Kisukuma ni ya ulevi, kama asili ya Kisukuma ni ya kuoa zaidi ya mke mmoja, endelea kuikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema Bwana Yesu, leo Roho Mtakatifu ninakuhitaji.
Bwana Yesu, leo Roho Mtakatifu ninakuhitaji.
Nisaidie.
Nisaidie.
Ishi ndani yangu.
Ishi ndani yangu.
Kaa ndani yangu.
Kaa ndani yangu.
Niongoze kuanzia leo.
Niongoze kuanzia leo.
Kwa sababu nimekuwa kiumbe kipya.
Kwa sababu nimekuwa kiumbe kipya.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Mungu awabariki.
Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.